Na kukaribisha msikilizaji katika simulizi yetu mpya ya kijasusi iitwayo Mtegoni. Simulizi yetu inaanzia ndani ya Bangassou, Afrika ya Kati. Majira ya asubuhi, asubuhi yenye ubaridi usiohatarisha afya ya mtu. Alianza kufumbua jicho lake la kushoto, likafuata la kulia na akawa ameamka. Mshangao ukawa ni kitu cha kwanza kuidaka akili yake. Alikurupuka kitandani na kuitupa shuka kando, akasimama haraka sana, lakini akasita kupiga hatua. Alikuwa yu uchi. Aligeuza shingo yake huku na huko ndani ya chumba kidogo, macho yake akaangukia kwenye nguo mbili zilizokuwa zimetundikwa ukutani. Akawahi kuidaka suruali akajistiri. Shati ikafuatia. Hakuhangaika kutafuta vitu, akawa ametoka nje ya chumba kwa kasi. Sebuleni akawa amekutana na mwanamke aliyekuwa amejifunga kiremba, sura nzuri ya tabasamu ikiwa usoni mwake. Ni vyema mmeamka sasa. Nilikuwa nawaza kuhusu wewe. Mwanamke alikuwa ameongea Kiingereza kisichokuwa na ufasaha. Alikuwa anaibia maneno tu kwa kana mtizamo. Wewe ni nani na hapa nipo wapi? Jamaa kama ameuliza kwa anamkazia macho mwanamke aliyekuwa mbele yake. Hakuwa na kumbukumbu za kuwahi kumuona hapo kabla, wala hakuwahi kuisikia rafudhi yake mahali popote pale hapo kabla duniani. Naitwa Dijou Ndului. Mwanamke alijitambulisha baada ya kuulizwa. Hapa nipo wapi? Jamaa akauliza. Hapa ni Bangassou. Dijou alijibu. Bangassou? Bangassou ni wapi hapa? Alishangaa alichokuwa ameambiwa. Hakuwahi kabisa kulisikia jina hilo hapo kabla. Amefikaje fikaje? Hilo hakujua. Na kitu pekee ambacho kilikuwa akilini mwake wakati huo, alijua pale sio nyumbani kwake wala sio sehemu aliyowahi kuifahamu. Hakuwa na jingine kichwani mwake. Hapa ni Bangassou, upo Jamhuri ya Afrika ya Kati, Dijou alimwambia, lakini halikuwa jibu lenye kumsaidia zaidi ya kumchanganya tu. Afrika ya Kati? Tangu lini nipo hapa? Aliuliza kwa akiwa anavuta kiti cha mbao kilichokuwa kipo kando yake, akakaa kabisa baada ya kuhisi mwili wake ulikuwa unakosa nguvu kwa kadri alivyokuwa anazidi kuendelea kusimama. Hapa kwangu una wiki moja. Nilikuokota huko mtoni. Dijou alikuwa amejaribu kumfafanulia baada ya kuhisi kwamba alikuwa akizungumza na mtu asiyekuwa na kumbukumbu sahihi. Ah, bila shaka utakuwa na njaa na unajisikia vibaya. Dijou alikuwa amemwambia huku akiwa anatoka nje. Alimwacha mgeni akiwa kwenye lindi la mawazo, kumbukumbu zikiwa ziko mbali na yeye, wala hakujua alikuwa amefikaje hapo Afrika ya Kati tena kwa kuokotwa mtoni. Mimi ni nani? Huko mtoni nilikuwa natafuta nini? Alikuwa anawaza huku anajaribu kuinuka. Akayumba kidogo na kuwahi kushika ukuta, akarejea kukaa. Maumivu mwili mzima. Nilipigwa? Alizidi kujiuliza. Wakati huo Dijou alikuwa anarejea akiwa na sahani yenye kipande cha samaki na ugali wa ngano nyepesi. Ni chakula gani hiki? Akauliza kwa lugha ambayo Dijou hakuielewa kabisa. Ni chakula gani hiki? Ni chakula gani hiki? Alifanikiwa kuongea Kiingereza na akaeleweka. Ni chakula maalum kwa wagonjwa wasiokuwa na nguvu. Kula tafadhali, Dijou alimsihi. Naitwa nani? Nilikwambia jina langu? Jamaa alisema huku anatafuna mnofu wa samaki, macho yakiwa kwa mwenyeji wake ambaye muda wote alikuwa akitabasamu tu, akidondosha tabasamu murwa. Hukuwa nafahamu na ulizinduka jana asubuhi, baadaye ukapoteza fahamu hadi ulipokuja kuzinduka leo. Dijou alikuwa ameinuka na kuelekea chumbani muda mfupi baadaye akarejea akiwa na kitu mkononi mwake. Hii ni kacha na imenakishwa kwa rangi za bendera ya nchi fulani hivi. Unaijua kacha hii? Dijou alimuuliza mgeni wake ambaye alikuwa anaendelea tu kufakamia chakula. Njaa ilikuwa imeshika tumbo lake. Jamaa akatikisa kichwa. Hakuijua, ijapokuwa akilini mwake alikuwa anahisi aliwahi kuiona mahali, lakini hakuwa na uhakika ni wapi. Hii niliikuta kwenye begi lako dogo. Hii nahisi ni bendera ya Tanzania, Dijou alimwambia. Jamaa akabaki kimya. Wazi alikuwa anashangaa kusikia jina hilo. Unahisi mimi ni Mtanzania? Alimuuliza. Bila shaka, kwa maana nilikukuta ukiwa na hii, Dijou alisema huku akiwa anamuonesha nembo ya taifa la Tanzania. Inaonekana hii ni nembo inayokaa kwenye kofia ya jeshi ama kwenye mfuko wa shati. Kama ni beret basi inakuwa inamhusu mwanajeshi. Je, wewe ni mwanajeshi? Dijou alikuwa amemuuliza huku akiwa anakaukiwa na tabasamu lake. Alionyesha sura yenye kuhitaji majibu sahihi kutoka kwa mgeni wake, lakini bahati mbaya alikuwa akimuuliza mtu ambaye hakuwa na kumbukumbu ya aina yoyote kichwani mwake. Kila kitu kwake kilikuwa ni kipya. Sijui lolote kuhusu mimi. Pengine ni wewe ambao unaweza kunisaidia kulijua hata jina langu alafu. Jamaa alimeza mate akaendelea. Kutoka kwa Tanzania hadi hapa ni umbali gani? Akauliza. Sijui, lakini umbali, na bila usafiri wa ndege ni ngumu sana kufika huko kwa gari, japokuwa njia ipo. Utaanza safari na kupita Kampala, Kongo na Sudani Kusini huko. Itakuwa ni safari ndefu sana, Dijou alimwambia. Ukapita ukimya mfupi, mgeni akiwa ameshamaliza kula chakula na alikuwa akibeua tu kwa shibe. Asante. Alishukuru akanyosha mkono kuomba kitu kilichokuwa mkononi mwa Dijou Ndului. Akapewa.
Umesema hii ni nembo lakini hujui ni ya nchi gani? Akauliza kwa anageuza nembo iliyokuwa mkononi mwake. Akilini mwake akakubali kabisa kwamba haikuwa mara ya kwanza kuiona, lakini hakujua ni wapi aliiona na lini. Ndiyo, lakini sina uhakika zaidi ya hii hapa kati yenye rangi ya bendera. Pengine vyote vinahusiana, Dijo alimjibu. Lakini wewe umejuaje hichi kibati chenye mwanamke na mwanaume ni nembo? Tena inaoka kwenye kofia ya kijeshi? Akaulizwa. Mavazi ya kijeshi mengi sana nchi za Kiafrika yanafanana kwa angalau asilimia fulani. Nembo za mataifa huwaga ni nadra sana kukosekana kwenye mavazi yao. Huo ni utambulisho, Dijo alimfafanulia. Umejuaje? Wewe ni mwanajeshi? Jamaa alimuuliza. Hapana, lakini waga naona kwa wanajeshi wengi sana wa mataifa tofauti tofauti ambao hufika hapa kama walinda amani. Mbali na yote, hata nchi yetu ina nembo na bendera yake, na walinzi wa mipaka yake pia hawazikosi kwenye mavazi yao, Dijo alijibu. Mgeni alikaa kimya huku kichwani mwake akiwa anakubali uelewa mwanamke aliyekuwa mbele yake licha ya kutokujua vyema lugha ya Kiingereza, lakini alikuwa anajua ajibu vipi mtu amuelewe. Alionekanika kujua mambo mengi sana. Na aliomba begi ulilokuta hivi vitu. Dijo aliinuka na kuelekea chumbani. Muda mfupi baadaye akarejea akiwa na begi dogo la kubeba mgongoni. Lilikuwa na rangi ya kijani kibichi. Akalifungua na kuingiza mkono. Kitu cha kwanza kukutana nacho ilikuwa ni vazi la kijeshi. Akainua macho yake kumtizama Dijo. Ili vazi lilikuwa lipo kwenye ile begi? Akauliza huku anarejea na kulikunjua. Akalikagua kwa umakini mkubwa sana, huku lengo lake lilikuwa ni kuona chochote kwenye mifuko ya shati la vazi hilo, lakini hakuna alichokiona. Kwenye mifuko waga kuna kaa jina upande wa kulia. Mbona hamna kitu hapa? Aliuliza huku akiwa anaendelea kukagua. Muda wote Joe alikuwa kimya akimtizama. Una hakika ile begi ni langu? Aliuliza huku akiwa anauweka kando. Nilikukuta nalo litakuwa ni la nani labda? Dijo akinaka ameuliza. Hiyo nembo ilikuwa yenyewe bila baret? Akauliza tena. Ndio, ilikuwa kwenye hivyo vimfuko vya pembeni hapo, alijibiwa. Lakini kulitakiwa kuwe na jina kwenye hili vazi. Mimi ni nani? Alijiuliza huku akiwa anapiga kichwa chake. Hakukuwa na kumbukumbu yoyote ile kichwani na wala hakujua alikuwa anafanya nini na hilo vazi la kijeshi, japokuwa hadi wakati huo alishatambua aliwahi kuwa mwanajeshi, lakini wapi na kwa nini awe Afrika ya Kati, nchi ya mbali kabisa na sehemu aliyosadikika alikuwa ametokea? Umbali wote huo alikuwa anatafuta nini? Maswali mengi bila majibu, na hakukuwa na kumpa majibu. Dijo naye hakuwa na jipya zaidi ya kuhisi. Usilazimishe kichwa chako kukumbuka, jipe muda kidogo, kwa maana naona kama kumbukumbu zako haziko mbali. Dijo alikuwa amemshauri kwa anainuka na kutoka nje ya ile chumba, nyumba ya chumba kimoja na sebule ndani kukiwa kuna viti viwili na kitanda cha kamba. Huyu mwanamke nilikuwa nikilala naye humu ndani, alijiuliza huku akiwa anakumbuka aliamka akiwa mtupu bila nguo. Aliguna kwa mshangao baada ya kuhisi muda wote aliyokuwa kwenye koma alikuwa yuko uchi na alikuwa akihudumiwa na Dijo Ndului. Aliachana na hayo mawazo, akarejea begi lake na kuendelea kutoa kila kilichokuwemo. Hakukuwa na vitu vingi sana, kulikuwa na kalamu tu ambayo ilikuwa na kurunzi, kisu kidogo chenye kitako cha dira. Mbali na vitu hivyo pia alikuwa amekuta simu janja ambayo ilikuwa imehifadhiwa kwenye mfuko mdogo usiopenyeza maji. Akamakinika zaidi na ile simu, akawa ameitoa kwenye ule mfuko na kuanza kuitazama kwa umakini mkubwa sana. Haikuwa aina ya simu ambayo akili yake angalau ilikuwa inahisi aliwahi kuimiliki. Aina ya toleo la simu pia hakuhisi kama aliwahi kuliona hapo kabla. Ilikuwa ni aina ya simu mpya kabisa, tofauti na ilivyo kwenye vazi na vifaa vingine. Kwenye simu akili yake haikuweka alama ya kumbukumbu yoyote ile, lakini hakutilia maana sana kwa sababu alikuwa anahisi ni kwa sababu ya tatizo lake la kupoteza kumbukumbu. Hakutaka kuhangaika kukumbuka, aliamua kufuata ushauri wa Dijou. Mimi ni mwanajeshi, aliwaza huku akiwa anahangaika kuiwasha simu iliyokuwa iko mkononi mwake. Tabasamu likajiweka usoni mwake baada ya simu kuwaka. Akilini mwake aliamini ule utakuwa ni msaada mkubwa sana kwake. Angeliwasiliana na yote yule ambaye angelikuta namba yake, pengine angeliweza kupata mwanga wa kujifahamu yeye ni nani. Kitendo cha ile simu kuwaka tu, muda huo huo simu ikaanza kuita kwa fujo sana. Hakuwa ametarajia tukio hilo, akajikuta akiwa anaruka kwa mshtuko na simu ikaenda chini ikazima. Kuna mtu ananitafuta? Nani? Na amejuaje kama nimewasha hii simu? Alijiuliza huko akiwa anaokota. Kuna nini? Dijo Ndului alimuuliza baada ya kuingia pale ndani kwa kasi. Ni hii simu, alijibu huku akiwa anamuonyesha simu mkononi mwake. Imekuwaje? Dijo alimuuliza. Nimeiwasha sekunde mbili baadaye ikaanza kuita, alijibu Dijo. Alikaa kimya akimtizama naye akamshangaa. Hii simu yako niliona lakini sikuizingatia. Na kushauri achana nayo kwa sasa hivi kwa maana yaweza kukuchanganya zaidi. Tuliza akili yako, Dijo alimwambia. Hili toleo la simu unalifahamu? Alimuuliza. Ni simu ya gharama kubwa sana, Raia wa kawaida hawezi kuimiliki, na ukitoka nayo nje kila mtu atakushangaa na pengine unaweza kuporwa. Mazingira yetu sio rafiki sana kutumia vitu vya gharama namna hii, Dijo alimjibu. Kabla hajauliza chochote kile akasema, kwa kuwa hujitambui, naomba uitwe Ibrahim Firisi. Lilikuwa ni jina la kakaangu ambaye alipotea hapa miaka mingi huko nyuma. Hata kama akirejea hakuna atakayemkumbuka. Lakini pia ni kwa usalama wako, maana hapa tunaongozwa na vikundi vya kijihadi na lazima mkazi wa kijiji hiki awe ni Muislamu. Sijui imani yako, lakini ni kwa usalama wako. Hii ni njia ya waasi wa Seleka, LRA na makundi mengine ya kipiganaji. Mengine yakikimbizwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukimbilia huku, lakini huacha maafa makubwa sana kwa raia hapa Bangoso na maeneo ya jirani. Dijo alitoa maelezo yake yaliyokuwa yanaeleweka vyema kabisa na Ibrahimu Firisi, ambaye aliamua kukubali jina hilo kwa ushauri wa mwenyeji wake. Kama ni hivyo, naomba uvitupe mbali vitu vyangu, Ibrahimu alimwambia huku akiwa anampa kacha na nembo ya bibi na bwana ambayo ilikuwa imefifisha maandishi yake madogo yaliyokuwa yanashindikana kusomeka kwa yeyote yule. Kwa nini? Dijo alimuuliza. Kama hapa ni eneo la waasi, ina maana kwamba vitaniletea shida na wewe mwenyewe. We vema uchome kila vazi na hivi vitu vyote hivi, Ibrahim alijibu. Vipi kuhusu hicho kisu? Dijo alimuuliza baada ya kuelewa hoja yake. Kitapata maelezo yake, lakini sio hili vazi na hiyo nembo. Tafadhali fanya hivyo, alijibu Dijo akawa amechukua kila alichokuwa ameambiwa alitakiwa kuteketeza, akatoka navyo nje. Ibrahim akabaki ndani akiwa na kisu mkononi pamoja na simu pekee. Kisu kilikuwa kinaweza kujikunja na kukunjuka. Akakikunja na kukiweka kwenye mfuko wa suruali yake. Simu akaenda kuificha kando ya tendegu la kitanda kwa kufukua fukua chini na kuiweka hapo, kisha akamefukia na kutoka nje. Macho yake alikutana na nyumba za udongo zikiwa zimepangana na kulikuwa kuna watoto wakicheza. Hawakuzidi 10 kwa idadi yao. Walisimama na kumshangaa. Yalikuwa ni makazi duni sana kwa muonekano wa mavazi ya wale watoto, na hata milango ya nyumba ilikuwa inatia tafsiri ya aina ya watu ambao walikuwa wakiishi eneo hilo. Milango ilikuwa imesukwa kwa fito, ilikuwa imeegeshwa kando. Alipiga hatua kuendelea na utalii wake wa mazingira aliyokuwa hapo karibu. Alizunguka nyuma ya nyumba ya mwenyeji wake. Macho alikutana na visiki vidogo vidogo vikiwa vimezungukwa na nzi wengi sana. Alihitimisha hakukuwa na choo wala bafu kwenye makazi. Nyasi ndefu na vichaka pia vilikuwa viko karibu na makazi. Kwake aliona hiyo ni hatari sana kwa wale watoto na jamii kiujumla. Magonjwa kama kipindupindu na malaria ni rahisi sana kuweka himaya kwa wakazi wa maeneo hayo na maeneo ya jirani. Wadudu na wanyama hatari wanaweza pia kuweka makazi kwenye vichaka hivyo vilivyo kando ya makazi na kuwa rahisi kuwadhuru. Lakini ulipaswa kuwa na viatu. Sauti ya Dijo ilisikika nyuma yake, akageuka na kumtizama. Hiki kijiji kina kaya ngapi? Alimuuliza huku akiwa anapotezea hoja ya kutakiwa kuwa na viatu. Ni kama unavyoona, nyumba ziko mbalimbali, lakini kwa ukubwa wake angalau kaya 200 hivi zinaweza kuwepo hapa. Sina takwimu sahihi. Zamani kidogo kulikuwa kuna kaya zaidi ya 400, lakini watu wameshakimbia na wengine wameuliwa. Wengine wakajiunga na makundi ya kipiganaji. Dijo alimjibu. Naona kuna watoto wengi hapa kwako, Ibrahim alisema. Nilijitolea kuwalea baada ya wazazi wao kukimbia familia zao. Wapo ambao walishuhudia vifo vya wazazi wao na hadi sasa hivi hawapo sawa, Dijo alisema akinyamaza kidogo huku anatupa macho miguuni mwa Ibrahim Filisi. Si salama kuendelea kuwa huku, alimwambia. Ibrahim alipiga hatua. Nimeona watoto ulionao ni wa kike na wa kiume hawazidi. Ibrahim hakumalizia kauli yake, alikatishwa. Wewe ni mgeni ambaye bado hatujafahamiana vyema. Nadhani ungeliangalia afya yako kwanza kuliko kuyazingatia maswali ambayo hata ukipata majibu yake bado utakuwa huna njia ya kusaidia, Dijo alisema kwa ukali kidogo. Hakufurahishwa na maswali yaliyokuwa yanaulizwa mara kwa mara. Alihisi ni kama anaanza kupelelezwa hivi na mgeni wake huyo ambaye alimsaidia kiubinadamu tu. Roho yake ilimtuma kufanya hivyo baada ya kumkuta hajiwezi kando ya mto Mbomou unaotenganisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Naweza kupata vifaa ni kusaidia kuchimba choo. Magonjwa ya mlipuko yanapenda mazingira kama haya, Ibrahim alimwambia. Lengo lake ni kumtoa kwenye hasara mwenyeji wake. Wanaume wenye nguvu wanawindwa na wapiganaji ili wasaidie vita zao. Hapa kijijini hakuna mwanaume shupavu. Utazua tatizo, Dijo alipinga. Mtaogopa hadi lini? Lazima mambo mengine yaendelee hata kama kuna vitisho dhidi yenu. Mnahofia vurugu za wapiganaji lakini hamhofii afya zenu. Una watoto na mnaishi kwenye mazingira hatarishi. Ibrahimu alinyamaza baada ya kumwona mtoto akiwa anawafuata pale walipokuwa, akapunguza sauti na kuuliza, unawezaje kuishi na mazingira magumu kama haya ukiwa peke yako?
Wakati huo yule mtoto alikuwa ameshafika mbele yao. Chakula ni kidogo sana hakitatosha, mtoto alimwambia Dijo. Tuombe mambo yaende kama yalivyo, la sivyo kesho itakuwa ni ngumu zaidi. Dijo alimjibu yule mtoto huku akiwa anamshika mkono na kuondoka kuelekea jikoni. Nyuma Ibrahim alibaki akimtizama huku akiwa hajaelewa kauli ya mwisho ya mwenyeji wake. Wanahitaji pesa ya kununulia chakula? Alijiuliza huku akiwa anapiga hatua kuelekea upande mwingine. Alikuwa anataka kukizunguka kile kijiji kwa namna atakavyokuwa amejaliwa. Hakujali kuhusu kuvaa viatu miguuni mwake. Alitaka kupita huku na kule kwa kuhisi anaweza kuona lolote la kumrejeshea kumbukumbu zake. Tuache huko tuje Dar es Salaam, Tanzania. Kwenye viwanja vya Mashujaa ndani ya makao makuu ya jeshi la Umoja wa shughuli za kuaga miili ya wanajeshi 9 ilikuwa ikiendelea. Majeneza yalikuwa yamepangwa kufuatana, huku kila jeneza likifunikwa bendera ya taifa na upande iliyopo miguu ya marehemu ukiwekwa buti za kijeshi, kofia ama bareti kwa lugha rasmi ya kijeshi. Zilikuwa karibu na kilipo kichwa cha marehemu. Katika majeneza yote 9, jeneza moja pekee halikuwa limefunguliwa upande wa kichwa ili kupata nafasi ya kuona sura ya marehemu kwa mara ya mwisho. Hata utaratibu ulipokuwa umetangazwa kwa waombolezaji, uliwataka kuaga miili 8 kati ya 9 kwa kutoa sababu kwamba mwili mmoja ulikuwa umeharibika sana kiasi cha kushindwa kuagwa, lakini wakalazimika kuiweka pale viwanjani ili kupata heshima ya kijeshi kabla ya kuhifadhiwa kaburini. Kila kona kulienea wanajeshi wa vyeo mbalimbali, huku wanajeshi wa kigeni waliokuwa na ujumbe wa pole kutoka jeshi la walinda amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa walikuwa wamejumuika na meza kuu walipokuwa viongozi wa ngazi za juu wa jeshi la Umoja. Jeshi ambalo lilikuwa linaunganishwa na jeshi kutoka Tanganyika na Zanzibar chini ya utambulisho wa jina moja, Tanzania. Ndugu wa marehemu walitengwa kwenye hema moja na kila ndugu hakutakiwa kuambatana na watu zaidi ya 4. Hakuna aliyekuwa anajua sababu ya kuambiwa hivyo, lakini siku zote raia ni watiifu kwa jeshi lao na hakuna aliyekuwa amehoji maamuzi hayo zaidi ya utekelezaji tu. Raia sio chini ya 40 waliokuwa wako pale viwanjani, huku idadi kubwa zaidi ikiwa na wanajeshi wenyewe. Kila mwombolezaji aliomboleza kwa namna alivyokuwa ameguswa. Wapo waliokuwa wanalia kwa uchungu na wapo ambao hawakulia, lakini walikuwa na simanzi kubwa mioyoni mwao. Kati ya wafiwa wote ambao walikuwa wamefika kushuhudia wapendwa wao wakiagwa kijeshi kabla ya kuruhusiwa kuendelea taratibu zingine za kawaida, huku jeshi likiwa na usimamizi mkubwa zaidi hadi wakati wa mazishi. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa na ujauzito usiopungua miezi 7 alikuwa amekaa mbali kidogo na wafiwa wengine, mkono wake wa kulia ukiwa umeshika mtandio ambao ulikuwa na kazi ya kuhakikisha kamasi na machozi haviroweshi uso wake. Macho yake wakati wote yalikuwa hapo kwenye ile jeneza ambalo lilizuiliwa kufunguliwa. Hakuwa peke yake, kando yake alikuwa amekaa mtu mmoja ambaye alikuwa amening'iniza kamera kifuani mwake. Mtu alikuwa amepata muda wa kukaa badala ya kuhangaika kupiga picha baada ya zoezi hilo kugomewa na wanajeshi ambao walikuwa wakiongoza kamati ya mazishi. Watu wawili walikuwa ni ndugu wa damu, baba mmoja mama mmoja, na aliyekuwa kwenye jeneza waliyekuwa kilitazama alikuwa ni mume wa mwanamke na shemeji wa mpiga picha. Walikuwa ni wawakilishi pekee wa marehemu kwa kuwa ndugu wa marehemu walikuwa wakiishi mikoani mbali na jiji la Dar es Salaam, na wengi wao walikuwa ni watu wenye vipato vya chini. Safari kwao isingewezekana kuwa rahisi. Waliusubiria mwili wa mpendwa wao huko huko mkoani ili wapate nafasi ya kuuaga kabla ya mazishi. Ulipewa nafasi ya kutambua mwili huo? Mwandishi wa habari alimuuliza mdogo wake wa kike ambaye alikuwa ni mke wa marehemu. Hapana, sijapewa nafasi, lakini wenzangu wote wameruhusiwa kuitambua miili ya wapendwa wao, alijibu kwa kulalamika huku akiwa anafuta machozi kwa mtandio. Huzuni yenye shaka ilikuwa juu ya moyo wake. Kwani wasiwasi wako nini mdogo wangu? Sioni kama kuna shida kwa hilo. Majura Katarama, mwandishi wa habari wa gazeti la Tulizo, alimwambia mdogo wake huku akiwa na msi akubaliana na hali halisi iliyokuwa imejitokeza. Hapana kaka, hivi wewe ujiulize ni kwa nini sisi tu? Nyaswe Katarama alimhoji kaka yake huku akiwa anageuka kumtizama, sauti ikiwa iko chini tofauti na awali. Una maana gani? Majura aliuliza huku akiwa anaiacha sauti yake chini tofauti na ile aliyokuwa ameongea awali. Walinong'ona, kumbe na wewe pia hamnazo eh? Na kuandika kote habari za uchunguzi, lakini unashindwa kuelewa jambo dogo tu kabisa hata kwa macho. Nyaswe alimfokea kaka yake kwa sauti ya chini lakini iliyopenya vyema masikioni mwa Majura. Ilikuwa ni sauti yenye uchungu na hasira isiyopimika. Inawezekanaje mke halali akazuiliwa kuutazama mwili wa mumewe? Wengine waruhusiwe kuona miili ya ndugu zao, lakini yeye na ndugu yake wazuiliwe kuona mwili wa mpendwa wao. Kwa nini? Ni wapi iliwahi kutokea ndugu wa karibu washindwe kuona mwili wa mpendwa wao angalau kwa kuthibitisha kama ni yeye kweli? Hata Lipo jambo, na jambo hilo ndilo ambalo lilikuwa limemtia shaka Nyaswe. Hakuona kuna ukawaida kwenye jambo hilo. Sijakuelewa Nyaswe. Hebu usinifiche unachokiwaza, kwa maana sioni kama unalia kwa sababu ya kufiwa. Majura alimwambia huku akiwa makini zaidi na ndugu yake kuliko mwanzo alikuwa ameanza kuhisi jambo. Kwa nini mimi nizuie kuhakiki mwili wa mume wangu? Kwa nini wewe pekee kati ya waandishi wengi waliohudhuria hapa asiyetakiwa kupiga picha? Nyaswe alimtupia swali fikirishi. Unahisi kuna kusudi lolote lile? Majura akauliza. Labda nikwambie. Nyaswe alisema huku akiwa anageuza shingo yake huku na huko. Alipohakikisha hakuna ambaye alikuwa anafuatilia mazungumzo yake akaendelea. Kuna mmoja kati ya walioitwa kuitambua miili ya ndugu zao. Alinidokezea jambo. Nyaswe akammeza mate kilainisha koo lake kisha akaendelea. Alisema mwili unaosadikiwa kuwa mume wangu ulikuwa ni wa mtu mfupi na mnene na si mrefu na jabari kama mume wangu. Alitoa? Ulimwamini? Majura aliuliza tena. Aliyeniambia ni mtu anayemfahamu vyema mume wangu na anadai ni bahati alifanikiwa kuona wakati miili ikiwa inaoshwa. Nyaswe alijibu kwa namna ya kumshtua sana kaka yake ambaye alionekanika kutokuwa na imani alichokuwa anakisikia. Nyaswe, Majura aliita kabla hajasema lolote ile, naye akawa amegeuza shingo yake huku na huko. Alipohakikisha walikuwa peke yao kwenye maongezi yao akaendelea. Unajua jambo unalotaka kulizua hapa ni kubwa sana. Ewe si unaandikaga habari za kiuchunguzi? Chunguza hilo. Nyaswe alikuwa ameongea kwa kughafilika, akageuka upande mwingine kuashiria hakuwa akitaka kuendelea na mazungumzo. Aliamini alichokuwa ameambiwa kuhusu mwili wa mume wake. Majura akabaki akimtizama tu kwa namna ya kumshangaa ndugu yake, huku kichwani akijiuliza maswali kadhaa pasipokuwa na majibu. Kuna haja gani ya kuficha ukweli wa kifo? Ni yeye au sio yeye? Alijiuliza huku kile kitu ambacho humkuna kila mara kikianza kazi yake. Akili yake ilikunwa na tamaa yake ikaongezwa. Akahisi ni sahihi kwake kupata jibu la shaka ya ndugu yake juu ya mwili wa mume wake. Mwandishi wa habari za kiuchunguzi, habari ambazo mara kadhaa zimekuwa zikitikisa taifa na kuacha watu wakiwa hawaamini, huku wengine wakiishia jela ama kufukuzwa kazi. Wengine walikimbia ili kukwepa aibu na fedheha baada ya habari zao za sirini kuandikwa kwenye gazeti la Tulizo. Gazeti ambalo kila likitoka halikai kwenye mabanda ya wauzaji. Watu walishambulia kwa kununua nakala. Watu hawakununua gazeti kwa sababu ya habari zake, bali kwa sababu tu ya habari za mwanahabari Majura Katalama. Kila wiki alihakikisha angalau habari nzito inakuwa kwenye gazeti, lakini haikuwa kwa heri. Kila mara Majura alijikuta matatizoni, hasa anapokuwa kwenye harakati za kupata habari za watu wenye nyadhifa ama watu wenye vipato vikubwa. Wengine humtishia maisha, wengine hujaribu kumnunua ili aachane na kazi yake. Mara zote hizo amekuwa akifaulu na habari kutoka kwa namna anavyokuwa anataka. Mhariri wa gazeti hakuwahi kuzuia habari yake. Mmiliki wa gazeti alimpenda na kumpa kipaumbele kwa kila kitu. Mara kadhaa alikuwa akipewa bakshishi na bosi wake kwa namna ambavyo anajituma kutafuta habari nyeti pasipo kumuonea mtu. Alitafiti habari zake na kuziweka kwenye mizania kabla hajazipeleka kwa mhariri. Kwa hiyo hata huko kijijini hawatopata nafasi ya kuaga mwili wa shemeji yangu? Alimuuliza mdogo wake. Si kwamba eti hakuwa anajua kitakachofuata huko kijijini. Aliuliza ili kumrejesha mdogo wake kwenye mazungumzo. Nimeambiwa tunaondoka hapa na gari za jeshi. Kila kitu kitakuwa chini ya jeshi la umoja hadi macho yetu atakapokuwa ameshuhudia tuta juu ya mwili wa mume wangu. Nyaswe alinyamaza kidogo ili kukabiliana na hali ya kutaka kulia wakati akiwa anaongea. Alivuta pumzi nyingi na kuzishusha, akaweka mtandio juu ya macho yake na kufuta machozi yaliyokuwa yakiendelea kutiririka mithili ya maji ya mvua juu ya mgongo wa bati. Kama hapa hatujauaga, unahisi huko watakubali watu waage? Hatimaye alipata sauti ya kumuuliza kaka yake. Lakini taarifa zinadai kwamba walikuwa wameshambuliwa kwa risasi. Inawezekanaje risasi iharibu muonekano wa mtu? Kichwa kilipasuka? Majura aliuliza swali, lakini si kwa lengo la kujibiwa na mdogo wake, ni kwa namna ya kujijengea hoja ya kuishawishi nafsi yake kuanza kufuatilia jambo hilo ambalo hakuwa amelitilia shaka kabla hajamsikia mdogo wake. Mimi unanichosha sana maswali yako. Hebu chunguza kama utaona inafaa na kama haitafaa basi liache. Nitalia na nitanyamaza, Nyaswe alimwambia. Lakini kwa nini umekuwa na uhakika na wazo lako? Kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwa mumeo kabla hajaenda huko nchini Kongo? Majura kama ile swali ambalo lilimfanya Nyaswe kugeuka na kumtizama kwa sekunde kadhaa pasipo kusema neno. Alikuwa swali alikuwa ametarajia kwa wakati huo na hakuwa tayari kabisa kulijibu. Akakaa kimya. Kwa nini? Majura akajiuliza huku akiwa anamtizama mdogo wake, akarejea msemo wa wahenga, kimya ni jibu, lakini ni jibu la upande gani? Ndiyo au ni hapana? Hakumuelewa ndugu yake, akainuka.
Najua utabaki mpweke, lakini kabla ratiba za hapa kambini hazijaendelea, ngoja nimuone mtu mmoja hivi. Alimwambia mdogo wake kuivua kamera na kuiweka kwenye mkoba wake wa ngozi, akaufunga na kuubeba kwa mkono wake wa kulia. Na kujua kaka yangu, tayari unataka kuanza kupekua makabrasha ya watu. Hebu kuwa na subira kidogo tupate uhakika. Nyaswe alimsiki unyonge, lakini shemeji yangu hakuwa mnene na mfupi. Majura alimwambia na hakutaka mjadala zaidi, akaondoka na kumwacha ndugu yake akiwa peke yake akiomboleza. Baada ya Majura kuondoka, mtu mwingine alienda kukaa kwenye kiti alichokuwa amekalia. Hakuhangaika kumsabahi aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha karibu. Alikuwa anatazama tu mbele na miwani yake ya jua ikiwa imeficha macho yake. Mtu yule akaongea pasipo kuonesha alikuwa akiongea na nani. Siku rahisi ilikuwa ni jana. Leo ni siku ya mchezo, na mchezo huu una sheria zake. Usiucheze kama hujui sheria hizo. Mtu yule kama ameongea kwa sauti ya chini, lakini alisikika vyema masikioni mwa Nyaswe. Aligeuka na kumtizama aliyekuwa akiongea, lakini kasi ya kugeuza shingo yake ilikuwa iko nyuma ya kasi ya matendo ya mtu yule ambaye aliongea na kuinuka mara moja kwa kiacha mgongo wake ukiwa mali ya macho ya Nyaswe, lakini sura haikuonekanika, na hilo ndilo lengo lake. Hakutaka Nyaswe amuone, lakini alitaka ujumbe ufike. Naam, ujumbe ulifika kama alivyokuwa amekusudia, lakini mpokeaji alibaki kwenye kiwewe na asijue alitakiwa kufanya nini. Maneno hayo haikuwa mara ya kwanza kukutana nayo. Tofauti pekee ni kwamba mara ya kwanza aliyasoma na mara ya pili anayasikia kwa masikio yake. Mwili wake ulitetemeka, ngozi yake ikajikunja kwa baridi ya ghafla ambayo hakujua ilitokea upande gani katikati ya jua la utosi. Ile machozi yaliyokuwa na juhudi za kulowesha mashavu yake yalikatika na hayakumtoka tena. Macho yalibaki na ukavu kama vile hayakuwahi kabisa kutiririsha mifereji ya maji chumvi. Majura aliwaza huku akiwa anainua simu yake aliyokuwa amehifadhi kwenye titi ya kushoto na kuibana vizuri na sidiria. Akaingia sehemu ya kutuma ujumbe mfupi, akaandika maneno machache na kutuma. Wakati huo tumbo lake liliunguruma mithili ya mgonjwa wa kuendesha. Hofu ilikuwa ni kubwa sana kuliko ujasiri. Hata mtoto wake aliyekuwa tumboni na juhudi za kupiga mateke alitulia tuli, aliuhisi unyonge wa mama yake. Msikilizaji, simulizi yetu ni Mwanajeshi Mtegoni iliyotunga na Bwana Bahati Mwamba, ikiwa inasimuliwa nami Director Oini kutokea hapa Simulizi Mix. Utakuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Unakuwa unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX Hub, WhatsApp ni 0677 062 012. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu hii tamu kweli kweli. Acha burudani iendelee. Tunaendelea. Baada ya kutoka viwanja vya Mashujaa, Majura aliwasiliana na mtu muhimu sana kwake, mtu ambaye mara kadhaa amekuwa akifanikisha utimilifu wa baadhi ya taarifa zake. Mtu kwake alikuwa ni chanzo cha habari zenye uhakika. Hata wakati ujumbe mfupi ulipokuwa kwenye simu yake ya kujali, aliendelea kuongeza kasi ili kumwahi mtu huyo ambaye alimwambia atamsubiri kwa dakika 4 pekee. Baada ya hapo asingeliweza kuonana naye kwa sababu alikuwa akiingia zamu ya mchana. Majura alitembea bila kujali kama alikuwa yuko eneo la jeshi na alikuwa anahitajika umakini wa hali ya juu kwa kila tendo ili kuepuka kuingia matatizoni. Hakuwa mgeni wa baadhi ya maeneo ya wazi ndani ya ile kambi kubwa ambayo ilikuwa ina meza hekta kadhaa za maeneo. Ungeliweza kutenga muda wa kuizunguka kwa siku nzima na usiguse hata robo ya eneo lote. Wakati akiwa amebakiza hatua chache kabla ya kuingia kwenye mgao wa jeshi, simu yake iliita. Haraka kama ameitoa, jina lilikuwa la yule yule ambaye alikuwa anatarajia kuonana naye. Akaipokea. Kuna kitu hakipo sawa. Naomba tuonane usiku nikitoka zamu. Upande wa pili ulisema na kukata simu. Majura alibaki akiwa ameganda mbele ya mlango wa kuingilia mgawani. Haikuwa kawaida miadi kuvunjwa kwa sababu ya kuwahi kuingia zamu. Mara kadhaa waliwahi kukutana na kupoteza zaidi ya dakika 10 au 15 na mlengwa hakuwahi kabisa kuharakisha kama ilivyokuwa siku hiyo. Zaidi mtu huyo hakuwahi kumwambia kwamba wataonana baadaye. Mara zote hukutana naye kwenye huo mgawa wa jeshi. Taarifa zote alizokuwa anahitaji alikuwa akipewa hapo hapo mgawani na sio sehemu nyingine. Kiunyonge kabisa aligeuka ili aondoke, akakumbuka kusikia mlio wa ujumbe mfupi kabla hajapigiwa na mtoa taarifa wake. Akarejea kwenye simu yake na kuifungua sehemu ya ujumbe mfupi. Achana na hili swala, ni kubwa sana kuliko tunavyodhani. Na kusihi. Aliusoma ujumbe kutoka kwa Nyaswe Katarama. Jambo gani linafichwa? Alijiuliza huku akiwa anaandika ujumbe kwenda kwa mdogo wake. Alimuuliza ni kwa nini aachane na jambo hilo ikiwa lina utata. Sekunde chache baadaye akapokea majibu ambayo hakuona kama yanaweza kumfanya aridhie alichokuwa ameambiwa. Nikirudi tutazungumza. Nafsi yangu haioni sababu ya kuwa na mashaka tena. Alisoma mara mbili ujumbe huo akatikisa kichwa kwa masikitiko. Kitu gani hiki? Inawezekanaje mtu aliyekuwa na wasiwasi kuhusu kifo cha mume wake ghafla tu aseme haoni sababu ya kuwa na mashaka? Haiwezekani. Lipo jambo. Aliwaza huku akiwa anatembea kwa kasi kurejea kwenye viwanja vya Mashujaa.
Alitaka kuzungumza na Nyaso kwa mara nyingine. Alikuwa anataka amshawishi amwambie chochote kile anachokijua. Majura alikuwa kwenye hali yake halisi ya kazi, kwenye hatari ndiko alipokuwa naamini kuna habari anazokuwa anataka hadi wakati huo kwa uzoefu wake. Alishajua kuna tatizo, lakini litakuwa na gharama kubwa sana endapo kama atataka kulijua. Gharama ni kwa sababu ya aina ya taasisi ambayo ilikuwa ikilikumbatia jambo hilo. Aliamini kama kutakuwa kuna tatizo basi lazima limeanzia jeshini, kwa sababu shemeji yake alikuwa ni mtumishi wa ndani ya jeshi. Halafu alisema kwa sababu alikuwa amesikia mwenyewe tu, akasita kuendelea safari yake kwa anakumbuka jambo. Miezi michache nyuma aliwahi kukutana na jambo lililokuwa linahusisha jeshi, lakini aliamua kuachana nalo kwa sababu wakati huo alikuwa kwenye sakata kubwa la kuibua ufisadi wa ujenzi wa bandari kavu huko mkoani Dodoma. Hata baada ya kufanikiwa kuibua ufisadi huo ambao ulitikisa nchi na kuacha baadhi ya viongozi wakiwa hawana madaraka, jambo hilo lilikuwa limesha kiacha kichwa chake na hakuliwazia tena hadi wakati huo alipokumbuka. Waliniachia namba zao, aliwaza huko akiwa anakagua kitabu cha namba kwenye simu yake. Niliziweka wapi? Akajiuliza huko akiwa anaanza kupiga hatua kwa kuchukua uelekeo wa kutoka nje ya kambi. Aligari kurejea kwenye hafla ya kuiaga miili ya wanajeshi na alikuwa amelipa uzito jambo alilokuwa amelikumbuka. Majura hakuwa mtu wa kuogopa kufuatilia jambo lolote lenye utata. Hakuogopa vitisho wala hakumuogopa yeyote, ili mradi alikuwa anasimamia misingi ya kazi yake bila kuvunja sheria. Aliamini Mungu alimleta duniani kufukua ya sirini na kuyaweka hadharani ili walimwengu wajue yaliyojificha. Hakuogopa kuchukiwa na watu wachache aliokuwa akiingia nao migogoro nao, wala hakuwahi kuogopa vitisho vya mtu yoyote, na mara zote alichojali ni kwamba ni kuwa na tahadhari yake binafsi, kwa kuwa aliamini sio wote watamkatia tamaa na kumwacha atambe mtaani, ijapokuwa wengi hawakuifahamu sura yake na kwenye gazeti habari zake hazikuwahi kabisa kuandikwa kwa jina lake halisi. Aliamini wenye shida naye ni lazima watakuwa wanaijua sura yake halisi, lakini hilo halikuwahi kumtisha wala hata kumkatisha tamaa. Nimekumbuka, aliwaza baada ya kufika kwenye maegesho ya magari, akafungua gari lake. Saa moja baadaye alikuwa anapiga honi nje ya geti la nyumba yake maeneo ya Mwananyamala, Kinondoni. Geti likafunguliwa na akaingiza gari akaegesha mahali panapostahili na kulizima. Akachukua mkoba wake na kutoka nao nje ya gari. Mke wake akampokea. Mbona kama una haraka sana, kulikoni? Aliulizwa. Shajara yangu iko wapi? Badala ya kujibu akamuuliza mke wake huku tayari akiwa ameshaingia ndani. Bila kujali sebuleni alikuwepo binti yake mdogo, akapitiliza chumbani akiwa hajahangaika kujibu salamu ya mwanae mwenye umri wa miaka 5. Baba Emilia, hata salamu ya mtoto pia unashindwa kupokea kweli? Mke wake alilalamika akiwa yuko nyuma yake. Sikumsikia, nisamehe, alijibu huku tayari mkono wake ukiwa juu ya kabati la nguo, sehemu aliyokuwa akihifadhi baadhi ya nyaraka zake. Uliwahi kuichukua? Alimuuliza mke wake ambaye alikuwa akimtizama kwa macho makali. Hakuwa amependezwa na alichokuwa amekifanya mume wake kuwapita bila salamu, ikiwa alikuwa hawajaonana kwa zaidi ya saa 8. Mimi na wewe tuliwahi kutumia shajara moja? Mke wake alimuuliza kwa kisirani. Majura alikaa kimya, mikono yake ikiwa bize kupangua hiki na kile hadi alipopata alichokuwa anakitaka. Lakini macho yangu na yako yanaona hiki chumba na vilivyomo, Majura alimjibu kwa kikaa kitandani na kuanza kupekua karatasi moja baada nyingine. Akaufikia ukurasa aliokuwa anautaka. Mara zote namba za watu waga unaweka kwenye simu yako. Hizo ulizotunza kwenye shajara zina ziada gani? Mke wake alimuuliza huku akiwa anakaa kando yake, macho yakiwa kwenye zile namba. Hawa watu nilikutana nao nje ya ofisi. Walitoka ofisini kumtafuta mwandishi aliyekuwa ameandika ukurasa wa moto. Bahati mbaya ofisini hata iwe kwa ngumi, kamwe hawezi kabisa kunikutanisha mimi na watu bila mimi kuwa na taarifa zao. Wakakataliwa. Lakini wakati nilipokuwa nikikaribia geti la kuingia ofisini ndipo masikio yangu yakamesikia malalamiko yao, nikawafuata. Majura alimueleza mke wake. Simu yako ilikuwa wapi wakati huo? Mke wake alimuuliza. Ilikuwa kwenye gari, lakini mkononi nilikuwa na hii hapa shajara, nikazinakili namba zao. Alijibu kwa kuweka simu sikioni. Simu ikaanza kuita upande wa pili. Iliita kwa muda mrefu hadi ilipokuwa imekata. Akapiga tena lakini kabaki kuwa vile vile, simu haikupokelewa. Akaachana nayo, akanakili namba zingine na kupiga. Simu haikuita mara mbili, ikapokelewa. Naitwa Kasimu kutoka gazeti la Tulizo. Nazungumza na Adela. Majura alidanganya jina lake kwa aliyekuwa amempigia. Nipo msibani Tegeta. Upande wa pili ukajibu kwa sauti ya chini sana. Pole sana. Unakumbuka uliniachia namba za simu nje ya geti la kuingilia ofisi za Tulizo? Akauliza. Nakumbuka ndugu yangu, lakini tangia siku hiyo naishi kwa mashaka makubwa sana. Yule mwenzangu niliyekuwa naye alifariki jana kwa kugongwa na pikipiki. Alikuwa anatoka kituo fulani cha redio. Upande wa pili ulijibu. Alikuwa mtangazaji au? Majura akauliza. Alitoka kwenye lile lile swala ambalo nilikuwa nimekueleza. Kiufupi ni hali mbaya mbele yangu, hata sielewi nifanye nini.
Adela alilalamika kwa sauti yenye kuashiria uoga. Alikuwa na hofu ya maisha yake. Naomba kuzungumza na wewe vitu vichache sana, Majula alimwambia. Asio wakati huu. Naomba uje nyumbani kwangu majira ya saa 1 jioni. Nitakuwa nimetoka huko msibani. Adela akamwambia kwa kana mpa anwani ya makazi yake. Sawa, Majula akajibu kwa kuwa anaondoa simu sikioni na kuikata. Aligeuza shingo na kumtizama mke wake ambaye alikuwa makini kufuatilia mazungumzo yake. Umeridhika? Majula alimuuliza mkewe. Kwani hamwezi kufanya mazungumzo yenu sehemu nyingine tofauti na nyumbani kwake? Mke wake alimuuliza kwa sauti kavu yenye kuashiria ana wivu. Je, hii ni habari na habari hutafutwa, Majula alimjibu. Ukimya mfupi ukafuatia wakati Majula akipitisha macho yake kwenye kurasa za shajara lake. Kitu gani mlizungumza? Mkewe aliuliza. Lini? Leo au siku niliyopata hizi namba? Majula naye akamuuliza. Leo nimesikia kwa maana simu yako ina sauti kubwa. Namaanisha hiyo siku. Mkewe alimjibu. Wanadai wamepotea watoto wao wa kiume, Majula alimwambia. Sasa watu kupotea si waende vituo vya polisi? Kwa nini wahangaike na magazeti? Ni vyema kwa washauri watoe tangazo la kupotelewa kama shida yao ni habari yao tu kuwa kwenye gazeti. Maimuna Tabuse, mke wa Majula Katarama, alimshauri mume wake huku akiwa anamalizia kwa kugonganisha mikono yake, tabasamu la mshangao likiupamba uso wake. Haiko hivyo mke wangu, Majula alisema huku akiwa anaacha alichokuwa anakifanya na kumtazama mkewe. Kupotea kwa vijana kuna mazingira kutatanisha sana. Walijiunga na mafunzo ya kujitolea huko jeshini, lakini wote kwa nyakati tofauti tofauti waliwahi kurejeshwa kwa kesi za utovu wa nidhamu. Alimeza mate kulainisha koo, akaendelea huku mke wake akiwa makini kumsikiliza. Baadaye wakapokea barua kwa wakufunzi wao zikiwa zina maelezo ya kutakiwa kurejea kambini mara moja. Jeshi ni amri na waliti, lakini tangu walivyoondoka hawajawahi kurejea tena, na huu ni mwaka wa pili sasa. Hakuna mawasiliano wala taarifa zao. Familia ziliingiwa na wasiwasi, wakawa wameenda kuulizia kwenye kambi ya mafunzo huko Rufiji, lakini wanadai kwamba hawakuwa peke yao, watu wengine zaidi walikutana nao na wote walikuwa na kesi ya aina moja. Wote wakapewa jibu moja kwamba vijana wao waliondolewa mafunzoni kwa sababu ya utovu wa nidhamu na haijawahi kutokea wakarejeshwa kambini kwa barua toka kwa mkuu wa wakufunzi. Barua kutoka uongozi wa juu na hutolewa tangazo la pamoja na sio kupewa mtu mmoja mmoja. Majula alitoa maelezo yake. Ukapita ukimya mfupi, Maimuna akiwa anamtizama mumewe, hatimaye alipata la kusema. Kwa hiyo wao wanahisi kwamba walipotelea jeshini. Sikuwahoji sana siku ile. Nataka nianze leo ili nijue walipokuwa wamefikia na juhudi zao za kuwatafuta. Ijapokuwa mmoja ameshafariki, lakini aliyesalia ataniongoza kwa namna ninavyojua. Nikiona uzito na jinai iliyojificha itanilazimu kuchimba zaidi. Majula akasema, sawa, kazi njema. Maimuna akamtakia heri. Lakini mbona kinyonge? Majula akauliza. Sipendezwi na kazi yako kwa sababu mara nyingi nahisi unakabiliwa sana na hatari. Wakati huu pia unataka kuanza kufuatilia jambo ambalo unaona kabisa kwamba litakuwa ni zito kuliko uwezo wako. Unaweza kupambana nao watu wengi, lakini siri za taasisi kama jeshi sio rahisi kuzibeba, Maimuna alimwambia. Yote heri mke wangu. Mungu humuumba kila mwanadamu kwa namna yake. Inawezekana nilikuwa nimeumbwa kwa namna hii. Huwezi amini, hapa nilipo nahisi saa zinakawia kunikutanisha na watu wawili ambao nahisi taarifa zao zinanifaa kabisa. Kibaya zaidi, wote wameomba nione nao usiku. Majula alisema huku akiwa anamshika mkono mke wake. Akapapasa tibu kana mtizama usoni. Maimuna akaachia tabasamu hafifu huku akiwa anakwepesha macho yake asiendelee kutazamana na mumewe. Aibu zenye upendo ndani yake zikamshika. Faraja ya tulizo la macho ya Majula ilimwingia. Akajilegeza na kudondokea kifuani kwa mume wake. Anza kufikiria kuachana na hii kazi. Tuwekeze sehemu nyingine na si kutegemea uandishi wa habari, Maimuna alisema huku akiwa anainua kichwa chake na kuyatupa macho usoni kwa Majula. Ipo siku nitafanya hivyo. Majula akatoa jibu ambalo hulitoa mara kwa mara kwa mkewe, lakini ukweli ndani ya nafsi yake hakuwa tayari kabisa kuachana na kazi aliyoipenda kuliko kazi yote hapa duniani. Aliamini alizaliwa kuwa mwandishi wa habari na za kiuchunguzi. Akiwa bado anachezea nywele za mke wake, simu yake ikapokea ujumbe mfupi. Akaachana na zoezi hilo alilokuwa analifanya. Mkono mmoja akawa ameshika simu yake na kuondoa nywila. Akaingia kikashani na kukutana na ujumbe kutoka kwa Sukununu. Alikuwa jina halisi la mtu huyo. Mara nyingi kitabu cha kumbukumbu za namba kilikuwa kimejaa majina ya uficho, hasa kwa watu ambao walikuwa wakimpa taarifa alizohitaji kwa uficho, na alijitahidi kumwelewa kila mtu aliyetunza namba yake kwa jina alilokuwa amechagua yeye. Futa namba yangu kwenye simu yako, tukutane mlimani. Ujumbe ulisomeka hivyo, akarudia zaidi ya mara mbili na hatimaye akapata jibu moja tu kuhusu Sukununu. Kuna kitu kilikuwa kinaendelea kwake. Kwa nini? Kwa sababu awali walipanga wakutane kwenye mgao wa jeshi, lakini kabla hajafika mgawani akakutana na ujumbe uliomtaka Waonane usiku nyumbani kwa Sukununu. Kabla wakati wa miadi haujatimia, anapokea ujumbe unaomuelekeza kwamba akutane kwenye maduka ya Mlimani City. Hajawahi kuwa mjanja mjanja namna hii, aliwaza huku akijaribu kuinuka. Alisahau mke wake alikuwa amemwegemea. Taratibu basi, Maimuna akalalamika huku akijitoa mwilini kwa Majura, mdomo akiwa kautupa juu na kifua kakipandisha na kushuka kwa ghadhabu kweli kweli. Alinuna. Narejea hivi punde, Majura alisema huku akiwa anaweka simu mfukoni mwake. Unarudi? Sasa hivi ni saa 10 kasoro. Na usiku naenda wapi sijui. Maimuna alipingana kabisa na ahadi ambayo alijua haiwezi kutimizwa. Aliongea kwa hasira huku akiwa anapiga hatua kuelekea sebuleni. Nyuma akimwacha Majula akikodoa macho. Alijua mke wake alichukia, lakini hakuwa na namna. Alihitaji kupata taarifa za Sukununu kwa udi na uvumba. Alitoka hadi sebuleni bila kumsemesha mke wake, akamwaga mwanae ambaye alikuwa akitazama katuni runingani. Kwa namna alivyopokea ujumbe, alijua kabisa Sukununu alikuwa anahitaji kuonana naye kwa haraka. Aliacha gari lake kwa kuwa alijua anaweza kukwama kwenye foleni. Akaita pikipiki ya abiria na kuomba kupelekwa haraka sana Mlimani City, eneo maarufu ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Safari ilipokuwa imeanza, alijipa muda wa kutafakari tabia mpya iliyoanzishwa na Sukununu, tabia ya kumtumia ujumbe zenye utata na kutaka waonane saa tofauti tofauti. Alikuwa anatakiwa kuwa kazini muda huu. Aliwaza huku akiwa anainua mkono wenye saa, akasoma majira na kukubaliana na wazo yake. Hakushangaa kwa kuwa kazi aliyokuwa anaifanya iliwezekana mtu kubadilishiwa ratiba wakati wote ule, au pengine mhusika alikuwa na tatizo na kuomba kuwa nje ya kituo cha kazi. Sukununu kama alivyokuwa akimuita, alikuwa ni mwanajeshi wa jeshi la Umoja, alikuwa ni Koplo Usu kwa cheo chake. Majukumu yake ya kazi yalikuwa kwenye hospitali ya jeshi, akiwa ni mwangalizi mkuu wa mochwari. Kila kilichofanyika hapo lazima ripoti ifike mezani kwake. Maiti zikiingizwa ama kutolewa lazima asaini hati ya uthibitisho. Sukununu na Majula walikutana wakati wa sekeseke la utata wa kifo cha mmoja wa wanasiasa machachari kupata kutokea nchini Tanzania. Mwanasiasa ambaye alitazamiwa makubwa siku za usoni, lakini nyota yake ikazimwa akiwa katikati ya mapambano na mapapa wa dawa za kulevya. Mwanasiasa huyo alisema alikuwa na orodha ya majina ya wanasiasa na wafanyabiashara wakubwa waliokuwa wakijihusisha na uuzaji wa madawa kulevya. Jambo hilo lilimuibua hadi rais wa nchi ambaye alitaka orodha hiyo mezani kwake imfikie ili afuatilie ukweli wake kupitia vyombo vya ulinzi na usalama. Kama mwanasiasa huyo alivyokuwa ameahidi kuweka wazi majina ya watu hao kupitia bunge ili kila Mtanzania ajue. Wakati orodha hiyo ikiwa mikononi mwa rais, mwanasiasa huyo akainuka na nia ya kutaka kugombea wenyekiti wa vijana wa chama tawala. Ukaibuka mzozo mkubwa kati yake na katibu mwenezi wa chama. Hapo ndipo anguko la mwanasiasa huyo lilipoanzia. Kashfa mbalimbali zikaibuliwa na magazeti mengi yakatumika kuanika kashfa hizo. Kashfa kubwa zaidi ni ile ya kujihusisha na kimapenzi na mwanasiasa kijana kutoka chama cha upinzani. Kashfa hiyo ikapelekea kupewa talaka na aliyekuwa mume wa mwanasiasa huyo. Siku chache baada ya talaka, aliugua ugonjwa usiojulikana, huku magazeti yakijitahidi kuandika mengi yaliyosadikika kuhusu kupotea na kuugua kwa mwanadada huyo ambaye mbali na umachachari wake kisiasa, lakini alikuwa na haiba ya kupendeza kwa watu. Watu wakiwa bado wanajiuliza kuhusu masaibu yake ya ghafla, nchi ikashitushwa na taarifa za kifo chake. Miongoni mwa walioshitushwa na taarifa hizo ni Majula Katarama, ambaye wakati huo alikuwa akimiliki tovuti. Hiyo ni baada ya kukosa kazi kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Tovuti yake haikuwa ikifahamika na wengi, licha ya kujitahidi kuandika makala nyingi zilizokuwa zinagusa maisha ya watu wakubwa serikalini. Alikuwa akiandika makala zenye mlengo wa maswali kuhusu mali wanazomiliki watu hao na chanzo cha mapato yao. Sakata la mwanasiasa huyo likamfanya akeshe siku 4 mfululizo akihangaika kutafuta majibu ya maswali ya watu juu ya ukweli wa orodha ya wauza madawa ya kulevya. Mahusiano nje ya ndoa yake, hatimaye kifo chake. Kile alichopata aliandika na kuweka kwenye ukuta wa tovuti yake. Idadi ya watembeleaji wa ukuta wake ikazidi kuongezeka, naye akataka kuwapa kile walichokuwa wanahitaji. Akataka kupata ukweli wa kile kilichoonekanika kwenye mwili wa mwanasiasa huyo ambaye taarifa zilianza kuenezwa kwamba kabla ya kifo chake alitekwa na watu wasiojulikana, na alipopatikana akawa na ugonjwa wa ajabu ambao ndugu walishindwa kujua ni kifafa ama ni kitu gani. Hapo ndipo Majula alipompata tabibu mmoja wa jeshi ambaye hata kabla ya kumpa taarifa nyeti alikufa kifo cha ghafla sana akiwa kwenye gari nyumbani kwake. Majula hakukata tamaa, akamtafuta na kumpata mhudumu wa mochwari ambaye alikuwa ni askari wa kawaida aliyekuwa akisimamia waoshaji wa maiti na wakati mwingine alikuwa akiosha yeye mwenyewe. Akafanikiwa kumshawishi kupata taarifa alizokuwa anahitaji.
Kwa kuwa mwili wa mwanasiasa huyo ulihifadhiwa hapo na alikuwa ni mmoja kati ya waliokuwa wamehusika na kuweka mwili kwenye jokofu, bahati mbaya ni kwamba kabla hazijawekwa kwenye ukuta wa tovuti yake, tovuti yenyewe ikashushwa mtandao na haikupatikana kwenye wavuti yoyote ile. Alijaribu kila namna kurejesha lakini ikashindikana. Hakukata tamaa. Taarifa zake akaenda kuziuza kwa mhariri wa gazeti la Tulizo, gazeti ambalo halikuwa na siku nyingi tangu kuanzishwa kwake. Mhariri akazipenda lakini hakutaka kuziweka gazetini. Alichokifanya ni kumuunganisha na mkurugenzi ambaye alikuwa ametoa fursa kwa afisa mwajiri kumpa kazi kama mwandishi wa gazeti, akapewa ukurasa maalum kwenye kila toleo. Ukurasa ambao ulikuwa ni maalum kwa habari za kiuchunguzi ambazo hazitakuwa kwenye gazeti lolote tofauti na Tulizo. Taarifa yake ya kwanza ilikuwa inahusu vifo tata vya watu zaidi ya 20 ambao walifia ndani ya kanisa la mchungaji Wangwe Ngutu. Wengi waliaminishwa wauaji hao walikufa wakati wa mkanyagano wa kugombea kukanyaga mafuta ya upako, lakini baada ya Majura kufanya uchunguzi wake na kuhakiki kutoka vyanzo mbalimbali vya taarifa, ilibainika walikufa kwa kunywa maji yenye sumu yaliyokuwa yakiuzwa na mchungaji huyo. Majura Katalama akalipaisha gazeti la Tulizo huku akiweka ukaribu zaidi na Jumanne Fadhili ambaye alimpachika jina la Sukununu. Miaka ikasonga wakiwa kwenye urafiki wao ambao waliufanya kwa siri sana. Jumanne hakutaka urafiki wake uwe wa wazi kwa kuwa alikuwa akitoa taarifa fulani kinyume na kiapo chake cha kazi. Lakini mara zote alizokuwa akitoa taarifa kwa Majura, taarifa zake zikageuka kuwa msaada kwa raia wa kawaida ambao hawakuwa wakijua utata wa baadhi ya vifo ama magonjwa ya watu maarufu waliowapenda, hasa wakosoaji wa serikali. Jumanne akapandishwa daraja na kupewa majukumu mapya ya kusimamia huduma za mochwari na wahudumu wake, lakini urafiki wake na Majura haukufa na wakaendelea kuwasiliana kwa siri bila mtu kujua ukaribu wao. Lakini hayo yalikuwa ni mawazo yao, hawakuwa asilini hata kidogo kama walivyokuwa wanajidanganya. Ilisubiriwa wakati sahihi wa kuoneshwa hawakuwa wakiwasiliana kwa siri ama vinginevyo. Ilikuwa ni siku ya hafla ya kuagwa kwa mashujaa waliofia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majura akifuatiliwa kwa ukaribu sana kwa kuwa alishafahamika ni ambaye alikuwa akiandika makala za kiuchunguzi kwenye gazeti la Tulizo. Akazuiwa kupiga picha ya mnato ama jongevu. Lengo la kuwazuia ni kutega mazungumzo yake na ndugu yake Nyaswe. Waliamini kama atapata nafasi ya kupiga picha hatoweka muda wake kumfariji mdogo wake. Mtego ukamnasa bila ya kujua. Mazungumzo yake yote na ndugu yake alinaswa kupitia vifaa sauti vilivyokuwa vimewekwa kwenye vitu alivyokuwa amekalia waombolezaji. Hata wakati anaagana na mdogo wake, sabu za wategaji zilikuwa ziko mbele yake yeye. Wakajua anaenda kuwasiliana na Jumanne Fadhili. Haraka Jumanne aka Sukununu akaondolewa kwenye majukumu yake aliyokuwa akipokea kutoka kwa msaidizi wake. Akaelekezwa kurejea nyumbani. Wakati Sukununu akiwa hana hili wala lile kuhusu kuondolewa kwake kwenye zamu, akapokea ujumbe mfupi kutoka kwenye namba asiyoifahamu. Namba hiyo ikampa ujumbe wenye maneno machache sana lakini yenye maana kwa uzito mkubwa sana. Kimbia. Alisoma ujumbe huo lakini alishindwa kuelewa. Akajiuliza maswali kadhaa pasipo kupata majibu. Kwa nini akimbie? Kamkosea nani? Au mtu mmoja alikosea namba? Hakutaka kujihangaisha kichwa chake kwa maswali, ingali angeliweza kuwasiliana na huyo aliyemwandikia ujumbe. Akauliza kwa nini? Sekunde chache baadaye akajibiwa, wewe na Majura kimbieni. Naam, alielewa na wala hakutaka kujizungusha kujua sababu ya kuambiwa hivyo ni nini. Alichokiwaza ni usalama wake na mwenzake. Haraka sana katuma ujumbe kwa Majura kwa kusitisha miadi kwenye mgao wa jeshi. Akaona haitoshi, akaamua kumpigia na kumweleza waonane baadaye. Bila kuchelewa aliamua kuondoka kambini kwa njia aliyokuwa anaijua yeye, akiwa amechagua kumwamini mtu aliyemwandikia ujumbe. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyo kujua mahusiano yake na Majura, pia kutuma ujumbe muda mfupi baada ya kuwasiliana na Majura, kuna jambo. Hakutaka kupuuza hata kidogo, kwa sababu alijua ni nini adhabu ya wavujisha taarifa nyeti ziwe za taasisi ama za raia wanaopata huduma kwa taasisi, ulinzi wa amani na mipaka ya nchi. Alijua anahesabiwa kama msaliti katikati ya vita, adhabu yake ni kifo. Ndiyo, Jumanne alijua alitakiwa kuuawa ama kufungwa kwa sheria za kijeshi. Hilo la kufungwa halikuwa kipaumbele, bali kifo kilikuwa ni kipaumbele zaidi kwa kila msaliti. Lakini mbali na hilo, kuna jambo kubwa zaidi lilikuwa likiendelea na alikuwa akipata tetesi zake. Jambo ndani ya idara ya jeshi. Fukuto lilikuwa linafukuta kwa wakuu wa idara mbalimbali ndani ya jeshi la umoja. Lilikuwa linahusu nini? Hakujua.
Majula akamlipa dereva wa pikipiki na kuagana naye, akaingia viwanja vya Mlimani City na kuelekea ndani ya jengo upande wa maduka ya vitu mbalimbali kama alivyokuwa ameelekezwa. Alipiga hatua zake haraka haraka huku akiwa makini kumzingatia kila ambaye alikuwa akipishana naye. Alitarajia kumuona Sukununu akiwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wakichagua hiki na kile, ama waliokuwa wakipishana kutoka duka moja hadi jingine. Alitembea kama mtalii. Alikuwa akihamisha macho yake kutoka duka moja hadi jingine, lakini hadi amaliza safu zote za maduka hakuwa ameiona sura ya Sukununu. Yuko wapi? Alijiuliza huku akiwa anainua mkono wake na kutazama saa yake. Alikuwa yuko ndani ya muda, hakuwa amechelewa. Aligeuza baada ya kumaliza safu ya kwanza ya maduka ya simu na akaanza kuelekea kwenye safu nyingine ya maduka ya vitu vya thamani. Alitembea taratibu huku macho yake yakiwa makini zaidi ya mwanzo. Alimkagua huyu na kumkagua yule, lakini hakuwa ameiona sura alikuwa anatarajia. Hawezi kuwa ananitania, atakuwa hapa Mlimani, aliwaza huku akiendelea kupiga hatua zake taratibu kama mtu ambaye alikuwa amezidiwa na kichomi mbavuni mwake. Hakujali watu waliokuwa nyuma yake waliona anawachelewesha kusonga mbele. Aliacha wampishe na kuendelea na harakati zao. Lakini yeye hakuwa mteja wa duka lolote lile. Akiwa bado anahangaisha shingo yake huku na huko, akapigwa kikumbo kizito na mtu ambaye alikuwa nyuma yake. Akapepesuka nusu la kuanguka. Alipopata muhimili wake aligeuka haraka akiwa ni mwenye jazba kweli kweli. Aligonganisha macho na mtu ambaye alikuwa amevaa barakoa nyeusi, kofia nyeusi na alivaa sweta. Alikuwa ni mrefu wa wastani, macho makali akimtazama Majula. Mtu yule alinyosha mkono kabla Majula hajasema lolote lile. Mkono wake ukapokelewa kisha akaondoka bila kuongeza lolote lile. Baada ya kubaki na alichokuwa amekipokea kutoka mkononi mwa yule mtu ambaye alikuwa amemtambua kwa kimo na macho yake, alikunjua kipande cha karatasi na kukutana mwandiko wa mtu aliyeandika akiwa na haraka. Ulikuwa ni mwandiko uliotapanyikana lakini ulieleweka kilichoandikwa. Haraka alikuwa ametupia mdomoni kile kipande cha karatasi baada ya kusoma. Tumbo likaunguruma, si kwa sababu ya njaa au ugonjwa, bali kwa hofu iliyomuingia ghafla baada ya kuelewa kilichoandikwa na Sukununu. Haraka alichukua uelekeo wa kutoka nje ya jengo, shingo yake ikizunguka huku na huko kuhakikisha yuko peke yake kwenye kila hatua ambayo alikuwa anaipiga. Dakika mbili baadaye alikuwa sehemu ya kuegesha magari, akaangaza huku na huko hadi alipoiona gari nyeusi aina ya Toyota Harrier, akaifuata. Anayekufuata ametuona? Majula kama ameuliza mara baada ya kuingia ndani ya gari. Sina uhakika, lakini kuna mtu yupo nyuma yangu tangu nilipokuwa nimetoka kambini. Kuna kitu hakipo sawa, Sukununu alisema kwa sauti ndogo huku akiwa anaelekeza macho yake upande wake wa kushoto. Alimwona jamaa mmoja mrefu akiwa amefunika kichwa chake kwa kofia pana, lakini sura yake ilionekanika. Huyo hapo anatutafuta, Sukununu alimwambia Majula. Kilichotoka kwenye mkononi bastola? Majula akauliza kwa kitetemeka. Ndio maana yake, Sukununu alijibu. Kwa nini? Majula akamuuliza huku akiwa anatoa simu yake mfukoni. Unataka kufanya nini? Jumanne Fadhili aka Sukununu alimuuliza huku akiwa anataka kufanya jitihada za kumzuia asifanye alichokuwa amekusudia. Hawa watu lazima uwafahamu kabla hawajakudhuru, Majula alisema huku akiwa anafanikiwa kupiga picha mnato. Alimpiga mtu ambaye walihisi kwamba alikuwa anahangaika kuwatafuta. Alikuwa anahangaika kuangaza huku na huko kwa umakini. Bahati nzuri kwao walikuwa kwenye gari yenye vioo vyeusi kiasi cha kuzuia mtu aliyekuwa nje kumwona aliyekuwa ndani. Nimemkimbia kwa muda mrefu sana na hayuko peke yake, Sukununu alisema. Kwa nini? Majula akauliza. Kwa sababu nawasiliana na wewe, Sukununu alijibu. Wamejuaje? Majula alihoji huku akiwa anashangaa. Sijui kwa kweli, lakini kabla sijaonana na wewe leo nilitumia ujumbe na hii namba hapa, Sukununu alisema huku akiwa anamuonyesha ujumbe alikuwa ametumiwa. Mungu wangu, Majula alisema huku mapigo ya moyo wake akiwa anaenda mbio. Alikumbuka ujumbe wa mdogo wake. Alikumbuka kuonywa kuhusu kufuatilia chochote kile kuhusu mwili wa mume wake Nyaswe. Sijasikia ulichokuwa unanitafutia, Sukununu alihamisha mjadala ili kurejea kwenye kile kilichokuwa kinawahangaisha kukutana. Luteni Jangara Maduhu, unamfahamu? Majula aliuliza. Huyu aliyekuwa akihudumu kambi ya makambi kabla ya kupelekwa nchini Kongo? Sukununu akauliza ili kupata uhakika wa Jangara alikuwa ni yule aliyekuwa anazungumziwa. Ni huyo huyo, Majula akajibu. Si amefia vitani? Sukununu akahoji. Hapo ndipo ilipo hoja yangu. Majula alikuwa amenyamaza huku akiwa anatupa macho yake alikokuwa akielekea mtu aliyekuwa anahisi anatafuta wao. Mke wake amezuiwa kuiona maiti yake. Hakupewa nafasi ya kuhakiki mwili wake. Mimi pia nimezuiwa kupiga picha tukio lote ile kwenye hafla ya kuaga miili ya mashujaa, Majula alitoa. Una undugu na Jangara? Sukununu aliuliza. Ni shemeji yangu, mume wa mdogo wangu tumbo moja, Majula akajibu. Shujaa yote anayefariki na kuletwa pale hospitali, mwili wake hauguswi na mtu zaidi ya mimi hapa na kijana mmoja au wawili kwa usaidizi wa hapa na pale. Kila kitu kinakuwa kiko chini ya jeshi. Ndugu anapewa nafasi ya kuaga na kuthibitisha mtu wao. Milio hadi inafika huku.
Tayari ilishafanywa taratibu zote za maandalizi na hospitali miili yao ililetwa kuhifadhi watu. Kwa kumbukumbu zangu, sikuona mwili wa mtu ninayemfahamu. Hao mashujaa wengine walikuwa ni wageni kwangu kwa sababu walitolewa kambi tofauti na hapo makao makuu. Aliyetoka makao makuu ni Luteni Jangara Matu peke yake, na sikumbuki kama niliuona mwili wake, lakini jina lake lilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wameingizwa mochwari. Sukununu aliongea kwa kirefu. Uliuona mwili wa mtu mnene mfupi? Majula akauliza. Ndio, Sukununu alijibu. Ukapita ukimya wa sekunde kadhaa. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo makao makuu? Majula akauliza. Siwezi kuambia kuhusu lolote linalohusu jeshi moja kwa moja. Sukununu alinyamaza kidogo, kisha akaendelea. Na kwamba tuache kuwasiliana kwa muda hadi nitakapokuwa nimekutafuta. Acha nipambanie uhuru wangu kwanza. Nataka niwajue hawa wanaonitafuta na silaha ni akina nani na wanataka nini. Pia nimfahamu aliyeniandikia ujumbe ni nani na kwa nini aliamua kuniambia nikimbie. Alitulia. Kwa nini usifuate ushauri wake? Majula akamuuliza. Lakini hakusema kwamba nikimbie peke yangu na wewe pia. Je, utakimbia? Sukununu aliacha swali kwa Majula ambaye alikaa kimya, alishindwa hata kujibu. Kama hujawahi kuacha kuandika habari ngumu zinazoogopwa na wanahabari wenye roho nyepesi, basi siwezi kuwa mkimbizi kwenye nchi yangu mwenyewe. Wahuni wachache hawawezi kunikimbiza kama kuku. Wacha nife. Pengine ni wakati wa Mungu. Koplo Jumanne Fadhili aliongea kwa ujasiri sana, macho yake yakimtizama mtu ambaye alikuwa akizunguka huku na huko akimtafuta. Kwa makini sana na hilo jambo ambalo pengine wewe unalijua kiundani kuliko mimi. Kutafutana kwa silaha ni moja kati ya jambo la kuogofya sana, Majula alisema. Usisahau mimi ni msaliti. Nimekuwa nikikupa siri zote unazokuwa unazihitaji kuhusu miili ya watu wanaokuwa hospitali kwa hospitali ya jeshi. Hiyo pekee inaweza kusababisha mimi kufungwa au kuadhibiwa vinginevyo, Jumanne alisema. Lakini si kuwindwa namna hii. Lakini sio kuwindwa namna hii. Lipo jambo na hutaki kulisema, Majula akamwambia huku akiwa ana shauku ya kutaka kujua kilichokuwa kiendelea mbali na taarifa alizokuwa akipewa. Aliamini kama ishagundulika akipeana taarifa, aliyevujisha alikuwa anatakiwa kuadhibiwa kwa namna nyingine na sio kuwindwa kwa kama swala. Ikiwa uwezo wa kumuita ofisini na kumkamata kwa namna yote ile ulikuwepo. Tutazungumza nafasi ikipatikana. Hapa tupo nusu shari nusu heri, Jumanne alimwambia huku akiwa anaruhusu kabali ya mlango upande aliokuwa amekaa Majula ziachie. Lakini hapa tulipofikia kesho yetu ni leo iliyo salama, Majula alisema huku akiwa anaanza kusukuma mlango. Usijali, haitakuwa mbali sana kabla hatujaonana tena na kusimuliana. Tunaweza kuhukumu kumbe ni wahuni tu wengine wenye malengo mengine kabisa, Jumanne alisema. Hao jamaa unawafahamu? Majula kauliza akiwa ameweka mguu mmoja chini, alijiandaa kushuka kwenye gari. Sijawahi kuwaona, ijapokuwa wajihi wao unatosha kabisa kunitambulisha ni watu wa kazi, Jumanne alijibu kwa akiwa anawasha gari. Majula akashuka na kubamiza mlango, akatazama huku na huko na asimuone yule mtu ambaye alikuwa ameambiwa kwamba na Sukununu alikuwa akimtafuta. Akapiga hatua za haraka haraka na kuondoka kwenye maegesho moja kwa moja, akaanza kuondoka huku nusu akiwa anakimbia na nusu akitembea. Sekunde chache baadaye gari ya Jumanne Fadhili aka Sukununu ilimpita kwa kasi kubwa sana. Muda miadi ya usiku baina ya Majula na mwanamke aliyekuwa amepotelewa na mtoto wake ulikuwa haujafika na wala hakutaka kuharakisha ufike. Alipotoka viwanja vya Mlimani City moja kwa moja kama ameamua kuelekea zilipokuwa ofisi za gazeti la Tulizo, gazeti ambalo alikuwa akilifanyia kazi. Kwa kutumia usafiri wa pikipiki alikuwa amefika ndani ya muda aliyokuwa akiuhitaji, akiwa na lengo la kumwahi mhariri mkuu kabla hajaruhusu kuchapwa kwa gazeti ambalo lilikuwa likitoka siku inayofuata. Aliwasabahi wenzake ambao alikuwa amewakuta chumba cha habari, akaingia ofisi ya mhariri mkuu wa gazeti, lakini alikuta ofisi tupu. Hakujali, akatoka na kurejea chumba cha habari, akaenda kwenye meza yake ambayo hufanyia kazi zake. Aliwasha ngamizi, akavuta kiti na kukaa wakati akiwa anasubiri mfumo wa ngamizi umruhusu kuendelea na alichokuwa anataka kufanya. Mara nyingi ushindi wake wa adui zake ni kuwahi kutoa taarifa fupi kwenye gazeti. Aliamini hata siku hiyo alikuwa anatakiwa kufanya hivyo ili kupunguza kasi ya watu ambao walikuwa kwa nyuma yake ama nyuma ya rafiki yake Jumanne Fadhili aliyependa kumtambua kwa jina alilompachika la Sukununu. Viashiria vya hatari vilikuwa vimejitokeza, hivyo alikuwa anataka kuwa mbele ya muda kwa kutoa taarifa kidogo tu alichokuwa anakijua, huku akitaka pia atumie habari hiyo kuzindua watu wengine ambao alishasikia walipotelewa na vijana wao wakiwa wapo kwenye mafunzo ya kujitolea kwenye kambi mbalimbali za jeshi la akiba na baadhi ya kambi za jeshi la umoja. Baada ya mfumo wa angamizi kuwa tayari kwa matumizi, ilimuhitaji kuweka nywila ili kuendelea.
Aliweka nywila alizotumia wakati wote, lakini aliletewa ujumbe wa kukosea nywila. Mbona hakuna nyingine tofauti na hii? Akajiuliza huku akiweka tena nywila zile zile alizotumia kila siku, lakini mambo yalibaki kuwa vile vile. Ngamizi ilimkatalia. Akainuka na kumfuata mtu ambaye alikuwa yuko kando yake. Akamuuliza kwa sauti ndogo ambayo wengine hawakusikia, kuna mabadiliko yoyote yale yamefanyika kwenye hizi ngamizi? Hapana, hakuna mabadiliko kwa siku ya leo. Yangelikuwepo basi tungelipewa taarifa. Kulikoni? Aliulizwa, alijibu na kumalizia kwa swali. Ah, hapana, nadhani nimeghafilika kidogo, alisema kwa anarejea kwenye meza yake. Akaweka tena nywila alizokuwa anazifahamu kwa tarakimu moja moja baada ya nyingine, silabi na ilabu moja moja hadi alichokuwa amekusudia kikamilika. Akaruhusu. Haiwezekani, alisema huku akiwa anashuhudia akikataliwa. Nywila alizokuwa ameweka hazikutambuliwa na mfumo wa ngamizi alikuwa akitumia kila mara. Akainuka haraka na kuondoka chumba cha habari kuelekea ofisi ya mkurugenzi. Baada ya kuingia alikuta watu wawili wakiwa wamekaa, walikuwa hapo kwenye mazungumzo, mhariri mkuu na mkurugenzi mtendaji. Leo unaingia ofisini bila taarifa? Mkurugenzi alimuuliza. Sijamkuta katibu wako, alijibu huku akiwa anatupa macho kwa mhariri ambaye alikuwa kimya. Kuna tatizo, naona upo macho juu tofauti nilivyokuzoea, mkurugenzi alimwambia. Nashindwa kuelewa kinachoendelea kwenye ngamizi yangu, mfumo hautambui nywila zangu, alisema, lakini aliishia kumuona mkurugenzi akitazamana na mhariri mkuu. Oh, nadhani taarifa ilichelewa kukufikia, kulikuwa kuna maboresho kidogo ya mfumo wa ngamizi zote hapa ofisini, mkurugenzi alimjibu kwa sauti ya jeuri tofauti na kawaida. Lakini wengine wanaendelea na shughuli zao, kwa nini ngamizi yangu pekee? Aliuliza huku akimtizama mhariri ambaye alikuwa amejinamia. Hakuwa na furaha usoni mwake kama ilivyokuwa siku zote. Hakuwa mchangamfu na mwingi wa maneno kama ilivyozoeleka. Hilo liache kwa mafundi, kesho ukija kila kitu kitakuwa sawa. Idara ya matengenezo italifanyia kazi, mkurugenzi alijibu. Bado saa gazeti liingia kiwandani. Nina habari muhimu sana ambayo ilipaswa kuona na mhariri kabla ya muda, Majula alisema. Kwa mara nyingine mkurugenzi na mhariri walikatazamana, nyuso zao zilionyesha kuna jambo, lakini midomo yao ilichagua kulinyamazia. Hadi muda huu tayari gazeti lipo kiwandani. Nadhani taarifa yako ipandishwe kesho kutwa. Bado ile taarifa ya maji ya sumu kutoka mgodini hadi kwenye vyanzo vya maji haijamalizika. Nadhani tupo sehemu ya mwisho. Mhariri mkuu alimjibu pasipo kujihangaisha kumtazama. Alimjibu kwa sauti iliyopwaya. Majula alikaa kimya akiwatizama kwa zamu. Watu wawili walishindwa kumtazama usoni. Kuna nini? Alijiuliza huku akiwa anaondoka bila kuaga. Akatoka nje ya ofisi akiwa na uhakika kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale ofisini na mkurugenzi hakutaka kumwambia. Kwa nini? Hakuna aliyempa jibu, lakini alichokuwa ana uhakika nacho hadi wakati huo ni kwamba alikuwa amepewa majibu ya kudanganywa na viongozi wake. Hakukuwa na maboresho yoyote yale ya kimfumo yaliyofanyika kama ambavyo jirani yake alimwambia. Aliamini taarifa ya jirani kuliko taarifa ya mkurugenzi wake. Kwa nini? Kwa sababu ni wiki moja ilipita tangu maboresho hayo yafanyike, na maboresho yakifanyika hakuna ngamizi yoyote ambayo inakuwa inahusiana na nywila ya mtumiaji pasipo kubadilishwa. Alibadilishwa nywila kwa nini? Na ni nani aliyembadilishia? Kwa sababu gani? Alijiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Akaamua kuondoka ofisini na muda nao ukizidi kuelekea magharibi. Msikilizaji, na nimenogewa kweli kweli na simulizi yetu, lakini acha sehemu ya kwanza tuishie hapo ili tuwe na sehemu ya pili kuendelea kupata burudani swafi kabisa ya hii simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mwanajeshi Mtegoni. Mtunzi ni Bahati Mwamba, Director Owen kutoka Simulizi Mix ndo ambaye niko na kusimulia simulizi. Wewe pamoja nami mpaka tunapokuwa tunahitimisha simulizi mwisho kabisa ili kupata burudani safi kabisa ya simulizi yetu. Mimi Director Owen, tukutane katika sehemu inayofuata kupata burudani zaidi. Ndani ya SMX App unaipata sehemu inayofuata mpaka mwisho wa simulizi. Karibu tena katika sehemu ya pili. Bye bye. Tunaingia sehemu ya pili, msikilizaji, ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Mwanajeshi Mtegoni. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza, tulikuwa tumeishia katika ofisi za uchapishaji wa gazeti la Tulizo, katika ofisi ya mkurugenzi, ambako huko jamaa yetu ambaye ni mwandishi wa habari za kiupelelezi na kiuchunguzi alikuwa ameenda kuulizia inakuwaje yeye katika tanakilishi yake ionekane kama imebadilishwa password, yani nywila za kufungulia, bila kupewa taarifa na mambo yote yale. Alikuwa amejibiwa katika namna ya ambayo sio nzuri, kwa sababu kama ameambiwa kwamba nataka niingie ili niweze kuchapisha habari ambayo nataka kutoka. Akajibiwa kwamba hadi muda huu tayari gazeti lipo kiwandani, nadhani taarifa yako ipandishwe tu kesho kutwa. Bado ile taarifa ya maji ya sumu kutoka mgodini hadi kwenye vyanzo vya maji haijamalizika. Nadhani tupo sehemu ya mwisho. Mhariri mkuu alimjibu pasipo kujihangaisha kumtizama, alimjibu kwa sauti iliyokuwa imepwaya. Majula alikaa kimya akiwa anatizama kwa zamu, wote wawili walikuwa wameshindwa kumtizama usoni. Kuna nini? Alijiuliza huku akiwa anaondoka bila kuaga.
Alitoka nje ya ofisi akiwa ana uhakika kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale ofisini na mkurugenzi hakutaka kumwambia. Kwa nini? Hakuna aliyempa jibu. Lakini alichokuwa ana uhakika nacho hadi wakati huo ni kwamba alikuwa amepewa majibu ya kudanganywa na viongozi wake. Hakukuwa na maboresho yoyote yale ya kimfumo yaliyofanyika kama ambavyo jirani yake alimwambia. Aliamini taarifa jirani kuliko taarifa ya mkurugenzi wake. Kwa nini? Kwa sababu ni wiki moja ilipita tangu maboresho hayo yafanyike, na maboresho yakifanyika hakuna ngamizi yoyote ile ambayo inayosusia nywila ya mtumiaji pasipo kubadilishwa. Alibadilishwa nywila kwa nini? Na ni nani aliyekuwa amebadilisha na kwa sababu gani? Alijiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Akaamua kuondoka ofisini na muda nao ukawa unazidi kuelekea magharibi. Tuliishia hapo msikilizaji katika sehemu ya kwanza. Kilichojili tuende pamoja katika sehemu ya pili. Mtunzi ni Bahati Mwamba, director wenu kutoka Simulizi Mix, na ambaye niko nyuma mic. Studio ni za Simulizi Mix kujuza nini kiliendelea. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix pale YouTube, hakikisha umesubscribe, lakini ndani ya SMix app na kunaipata kwa haraka zaidi. WhatsApp 0677062012 kama huwezi kutumia iPhone, yani kupata kwa iPhone. Kama unatumia iPhone uweze kuipata simu ya application hiyo, basi tucheke kupitia WhatsApp nambari uweze kuipata. Kunduchi nyumba namba 101, Majura alikuwa amesimama nje ya gate akiwa ameshika simu yake baada ya majaribio kadhaa kumpigia mwenyeji wake kutokufanikiwa. Simu yake ilikuwa imepoteza uwezo wa kupiga wala haikuwa ikipokea, mtandao ulikuwa uko chini. Kitu kizuri kwake, nusu saa iliyopita alikuwa amefanya mawasiliano na mwenyeji wa nyumba ile. Bahati mbaya, baada ya kukaribia kuifikia, simu yake ikaangusha mtandao. Hakujua sababu, ila zaidi ya kuamini tu ni hitilafu za kimtandao aliyokuwa anaitumia. Kwa kuwa alikuwa na hakika alikuwa hajakosea anwani, akaamua kugonga gate tofauti na makubaliano na mtu aliyekuwa anatakiwa kuonana naye. Mtu alimwambia kwamba anatakiwa kupiga simu punde atakapofika na si kugonga gate ama kuita. Hakujua kwa nini alikuwa amepewa masharti kiasi hicho. Alikubaliana nayo. Bahati mbaya kwake simu ikashindwa kutimiza jukumu lake la msingi. Aligonga geti mara tatu pasipo kusikika dalili za mtu kuitikia. Akagonga tena mara ya 4 na ya 5, lakini majibu yalibaki kwa vile vile. Alikumbuka alivyokuwa amesisitizwa kupiga simu akiwa yuko nje ya geti, akaona si busara kuendelea kugonga ingali mhusika alishamwambia ni kitu gani alikuwa anatakiwa kufanya. Akapiga hatua na kuanza kuondoka taratibu kwa kitazama simu yake iliyomsaliti. Mtandao bado haukuwa imara kwa matumizi. Akiwa hatua 10 mbali na geti la nyumba namba 101, masikio yake alisikia geti likifunguliwa. Aligeuka na kumuona mwanamke mfupi wa kimo, mwili mnene kiasi, akiwa kwenye pajama. Alimkumbuka. Nilikwambia upige simu, Adela alisema kwa sauti ambayo haikutoka sawasawa, lakini ilisikika masikioni mwa Majura. Katazama, kuna tatizo limejitokeza kwenye simu yangu, haipigi wala haitumi ujumbe mfupi, Majura alisema. Karibu, Adela akasema kwa kuitazama huku na huko kwa wasiwasi. Majura akapiga hatua na kumfikia, akaingia kama alivyokuwa ameombwa na mwenyeji wake. Nyumba nzuri ilikuwa mbele yake, gari la kisasa likiwa limeegeshwa kando. Karibu ndani, Adela akasema huku akiwa anatembea kwa kasi kuelekea mlango wa kuingia ndani. Akafungua na kumkaribisha mgeni wake. Majura alipita bila kusema lolote lile. Alikuwa kimya akimtizama mwanamke mzuri akiwa ndani ya vazi la kulalia lenye kuchora mwili wake kwa kiasi kikubwa. Uko peke yako hapa nyumbani? Majura akauliza baada ya kuona mwenyeji wake akiwa hajali kuhusu vazi lake mbele yake. Alitarajia kupokelewa lakini si kwa namna ile. Pajama halikuwa vazi la kupokea wageni nyakati za usiku. Lakini hakushangaa sana. Ndivyo mambo yalivyo kwenye jiji la Dar es Salaam. Kila mtu hufanya jambo kwa namna yake mwenyewe. Niko peke yangu, Adela akajibu kwa sauti ya kutetemeka mithili ya mtu aliyekuwa amepigwa na baridi la tumbo. Macho ya Adela yalionekana kuwa mekundu sana. Uso wake haukuwa na haiba ya furaha. Pole kwa msiba wa Majura. Hakumalizia kauli yake, Adela akamkatisha. Rafiki yangu na mshirika mwenzangu wa kibiashara. Unahisi kuna lolote? Majura kama ameuliza huku akiwa anaweka simu yake tayari kwa ajili ya kurekodi mazungumzo yake na mwenyeji wake. Sijui, Adela kajibu kifupi kwa anatazama pembeni. Majura aligundua jambo. Tangu aingie pale ndani, Adela alikuwa hamtazami usoni na alikuwa hajiamini. Alihisi pengine kifo cha mwenzake kilimchanganya, lakini kwa nini asijiamini ikiwa anaweza kujiamini kuvaa pajama mbele yake? Tunaweza kuendelea na kilichotukutanisha hapa? Majura akauliza. Najihisi siko sawa. Tunaweza kuzungumza kesho? Adela akauliza huku akiwa anajitahidi kumtizama mgeni wake, machozi yakiwa yanaanza kumtiririka. Kuna nini? Mbona unalia? Majura alimuuliza maswali mfululizo huku akishindwa kuelewa kilichokuwa kinaendelea kwa Adela. Adela alikuwa anawasiliana naye kwa simu, alikuwa ni mkavu wa sauti, mwenye kujiamini na shauku ya kutaka kufanya mahojiano. Lakini Adela aliyekuwa mbele yake alikuwa ni mwenye wasiwasi na mwenye huzuni ama majuto ya jambo fulani. Ondoka hapa haraka, Adela akasema kwa sauti ya chini akifuta machozi. Aliinuka kwenye sofa na kukimbilia mlangoni, akafungua mlango haraka na kumgeukia Majura. Ondoka haraka, Adela alisema. Haikuwa sauti ya ukali bali yenye kuashiria hatari. Majura hakutaka kujiuliza sana, alishahisi mambo si mambo tena na pengine kulikuwa kuna jambo nyuma ya wasiwasi wa mwenyeji wake. Akainyakua simu yake ambayo ilikuwa juu ya meza na kuweka mfukoni, akakimbilia mlangoni, lakini haikuwa kama alivyokuwa anataka iwe. Kundi la watu zaidi ya 6 lilikuwa liko mbele ya mlango. Mmoja alikuwa na kamera, wengine walitulia wakiwa wanamtizama. Wewe ndiye unamsumbua mke wangu? Mmoja alichomoka katikati ya wenzake na kusimama karibu yake. Alikuwa mtu mzima wa kukadiria miaka 50 na ushe. Majula aligeuka kumtizama Adela ambaye alikuwa bado ameganda katikati ya mlango na pajama lake, machozi yakiwa dimbwi dimbwi usoni mwake. Hapana, Majula kabla hajamalizia alichotaka kusema, konde moja likatua kwenye papi za midomo yake na kumpasua vibaya. Halikuwa konde moja pekee. Yalifuata makonde mengine mfululizo, huku lugha kali ikitoka mdomoni mwa mume wa Adela. Yaani una haya, unakuja kwangu usiku na mnatoka mkiwa hivi. Mke wangu kwenye vazi hili inaashiria mmetoka kuzini. Mzee alifoka kwa ukali huku akiendelea kuvurumusha makonde kadri alivyokuwa anaweza. Wakati huo huo, jamaa mwenye kamera alianza kupiga picha mnato kwa namna alivyoona kwamba inafaa. Wengine walisimama kando wakishuhudia kilichokuwa kinaendelea. Msinipige picha, Majura alifoka kwa hasira, alihisi kuonewa. Ongea na mimi mwanaharamu mkubwa wewe, mzee alimfokea. Sijazini na mkeo, Majura alisema huku akifanya jitihada za kumdhibiti yule mzee, likawa kosa. Wale jamaa ambao walikuwa wamejigeuza mashuhuda wakaingilia na kuanza kumshushia kipigo bila huruma. Unaambiwa walijua kupiga na walijua wanapigaje. Umeelewa? Hawakuwa wapigaji wa kawaida kama alivyokuwa mume wa Adela. Katikati ya kipigo mmoja akawahi kufyatua mkanda uliokuwa umeshika suruali ya Majula ikaenda chini. Bana we, tatizo hilo. Turudi kwa mjeshi wetu kule Bangassou, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Sauti ya mungurumo mkali ilipenya kwenye masikio yake, akafumbua macho haraka na kuinuka bila kujiuliza. Akakaa kitandani huku haraka haraka alisikia mungurumo ukiwa unaishilizia. Akatambua hiyo ilikuwa ni helikopta ambayo ilikuwa imemzindua usingizini. Akasikia heka heka nje huku sauti ya Dijou Ndului ikisisitiza jambo, sauti za watoto zikihamasishana. Akatega sikio lake vizuri, lakini hakuambulia kuelewa lolote ile kwa sababu ya lugha iliyozungumzwa. Akashuka kitandani taratibu na kupapasa chini hadi alipokuwa amepata viatu vyake. Akavaa na kusimama katikati ya chumba akiendelea kusikia heka heka hizo. Akapiga hatua taratibu na kuelekea sebuleni. Akasimama huku akiendelea kusikia vishindo na sauti za kuhamasishana. Dakika mbili baadaye kukawa kimya. Akatoka nje. Kulikuwa na mwanga wa nyota na mbalamwezi. Alisimama katikati ya uwanja na asisikie dalili ya uwepo wa mtu tofauti na yeye. Akapiga hatua taratibu huku akiita, Dijo, Dijo. Lakini haikuwa kama alivyotarajia. Ni sauti peke yake tu ndio inasikika. Nini kinaendelea hapa? Alijiuliza huku akisimama ghafla baada ya kusikia sauti za watu wengine wakiongea. Akatega vyema sikio lake, ijapokuwa hakuwa akielewa lugha iliyokuwa inatumika. Na walikuwa na haraka nyingi sana kama alizokuwa amesikia kwa watoto wa Dijo mwenyewe. Akaamua kufanya jambo moja ili kupata uhakika kama pale alikuwa amebaki peke yake. Akaanza kuingia mlango mmoja mmoja baada ya mwingine hadi anamaliza ukaguzi wake. Hakukutana na kiumbe yeyote yule ambaye alikuwa amesalia pale ndani. Kuna nini? Alijiuliza kwa amesimama na kutazama kule alikokuwa akisikia kelele za watu wengine. Akataka kupiga hatua kuwafuata, lakini akakumbuka kitu. Akarejea kwenye nyumba aliyokuwa akilala na moja kwa moja akaenda kupapasa alipokuwa amehifadhi kisu chake. Akakipata, na kwa kutumia mwanga hafifu uliokuwa ukipenya kupitia tundu za paa za nyumba ile akafanikiwa kutoka nje. Alianza kukimbia na nusu kutembea huku akiwa makini kuhakikisha kwamba hakuna mtu nyuma yake. Alitamani njiani awe peke yake, na ndivyo ilivyokuwa. Alitembea kwa kufuata sauti zilikokuwa ziko mbele, huku mara kadhaa akisimama na kuhakikisha hakuna mtu mwingine nyuma yake. Alitembea kwa kuacha umbali baina yake na kundi la watu ambao walikuwa mbele yake. Safari hiyo ilikuwa ni katikati ya usiku wa mbaramwezi. Alikadiria kuchukua umbali wa kilomita 3.5. Masikio yake hayakusikia kelele za watu wachache ambao walikuwa mbele yake bila makelele ya watu wengi waliokuwa wamekusanyika pamoja. Kelele hizo zilikuwa ni mchanganyiko wa sauti za kiume na za kike. Ikamshangaza kidogo. Wakati huo akiacha njia nyembamba ambayo ilikuwa ipo katikati ya vichaka na nyasi ndefu kiasi, akaanza kutembea kwenye nyasi kwa tahadhari kubwa sana, huku macho yake yakiona mwanga mkubwa mbele yake. Akazidi kusogea kwa tahadhari, na kelele za watu waliokuwa kama gulioni hivi ama sokoni zikiendelea kuwa karibu zaidi na masikio yake.
Hatimaye akafanikiwa kuona kile alichokuwa anataka kukiona mbele yake. Uwanja mpana karibia na ukubwa wa uwanja wa mpira ulikuwa umezongwa na idadi kubwa sana ya watu, huku magari zaidi ya 10 yakiwa yamewashwa taa ili kuweka nuru. Helikopta moja ilikuwa kando ya yale magari makubwa ambayo yalikuwa yamefunikwa na maturubai sehemu ya kubebea mizigo. Lile kundi la watu lilikuwa liko upande wa mbele wa zile gari. Kulikuwa kuna nafasi ya kutosha baina ya zilipokuwepo gari na sehemu zilipokuwepo gari na helikopta. Kuna kitu kingine pia ambacho alikuwa amekiona ambacho mwanzo hakuwa amekizingatia. Mbele ya kila gari kwa hatua moja ya makadirio kulikuwa na mtu mmoja mwenye silaha na akiwa amefunika sura yake na kuacha macho na pua pekee. Kitu gani kinaendelea hapa? Alijiuliza kwake anatafuta sehemu nzuri zaidi ya kujificha. Hakutaka kuungana na lile kundi kubwa la watu wake kwa waume. Alihofia kitu asichokijua na alikuwa amechagua kuiheshimu hofu yake na akatulia. Zilikatika dakika 10 bila jambo lolote ile kutendeka. Dakika ya 11 kuendelea kuelekea 12, mtu mmoja ambaye alikuwa kwenye sare za jeshi la polisi alishuka kwenye helikopta akiwa na kipaza sauti mkononi mwake. Watu wakashangilia baada ya kumuona. Mtu yule alitembea kwa ukakamavu hadi alipokuwa amesimama mahali alipoona kwake ni sahihi kusimama. Alinyosha mkono juu, watu wote wakakaa kimya na utulivu ukachukua nafasi yake. Akaanza kuongea, lakini lugha iliyokuwa anaitumia haikuwa rahisi kueleweka na Ibrahim Filisi wa bandia. Alichagua kuendelea kusikiliza asichokielewa. Dakika tatu baadaye yule bwana alikuwa anashusha kipaza sauti. Watu nao walianza kushangilia kwa mara nyingine tena, huku wakianza kusukumana ovyo ovyo. Ni kama walikuwa wanagombea kila mmoja kuwa mbele ya mwenzake. Subiri, subiri. Jamaa mwenye kipaza sauti alikuwa ameongea kwa lugha ya Kiingereza. Ibrahimu Filisi alielewa na aliona watu wakitulia. Mwenye kipaza sauti alikuwa ameongea kwa lugha ile ile ambayo alikuwa anaiongea mwanzo, lugha ambayo Ibrahimu hakuielewa kabisa. Wakati yule bwana ambaye alikuwa yupo kwenye sare za jeshi la polisi la nchi ya Afrika ya Kati akaendelea kuongea, watu wengine ambao Ibrahimu hakuona walipotokea walianza kuondoa maturubai kwenye malori, na muda mfupi baadaye maturubai yalikuwa yakikunjwa. Zoezi lilipokamilika, yule askari aliita. Vijana 15 wakajitokeza mbele. Macho ya Ibrahim Filisi aliona kila kitu na wale vijana aliwaona, lakini mavazi yao yalimfanya ashindwe kukubaliana na akili yake. Hawakuwa raia wa kawaida. Miili yao ilionekanika kuwa imara na walikuwa wamevaa vilemba kichwani mwao na wote walikuwa wamening'iniza skafu shingoni mwao. Miguu walivaa buti za kijeshi. Akaikumbuka kauli ya Dijou, vijana wengi wa kiume walikuwa ni adimu pale kijijini kwa sababu wengi walijiunga kwenye makundi ya kivita kama Anti-Balaka, Seleka, LRA na makundi mengine ya kijihadi na misimamo mikali ya kidini. Wanawake na watoto ndio ambao walikuwa wamebaki pale kijijini, na wengi wao walikuwa wakipitia unyanyasaji wa kijinsia. Mara kwa mara walivamiwa na kubakwa au kuuliwa, na wengine waliachwa na ulemavu wa kudumu. Hawa vijana leo wametokea wapi? Ibrahim ajiuliza huku akiwa anawatizama wakielekezwa jambo na yule jamaa ambaye alikuwa na kipaza sauti. Muda mfupi baadaye waliyafuata magari na kupanda juu, kisha wakaanza kushusha magunia yaliyokuwa juu ya malori. Utulivu ukaendelea kuwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wamejikusanya pamoja, na sauti za zogo za hapa na pale zikawa zinaendelea kusikika. Ibrahimu akiwa bado anaendelea kufuatilia kilichokuwa kikiendelea, macho yake yalikuwa kwa makini kutazama kila tukio kwa usahihi. Yalimuona mwanamke mmoja akijitokeza mbele na kumfuata yule askari mwenye kipaza sauti. Walianza kuteta jambo huku wakionekanika kuwa ni watu ambao walikuwa wakifahamiana. Dijou? Ibrahim alijikuta akiwa anasema kwa sauti ndogo ambayo aliweza kuisikia peke yake. Alimwona Dijou Ndului akiteta jambo na askari ambaye alikuwa amesimamia zoezi ambalo hadi wakati huo hakuwa anajua linahusu nini, zaidi ya kuona magari makubwa na magunia huku watu wenye silaha wakilinda. Dakika mbili zilikatika Dijou na jamaa mwenye kipaza sauti wakizungumza. Kisha yule jamaa akamwacha Dijou akiwa amesimama na kuelekea kwenye helikopta. Muda mfupi baadaye akarejea akiwa na simu ya upepo huku akiwa anaonekana kuwasiliana na mtu. Akampa simu ile Dijou Ndului, kisha yeye akaenda kuwashusha vijana wawili waliokuwa kwenye lori moja, na kasi yao ya kushusha magunia ilikuwa ni ndogo. Akawagawa kwenye lori wengine na lile likabaki na mzigo wake. Wakati huo Dijou alikuwa akiendelea kuwasiliana kupitia ile simu ya upepo. Dijou, Ibrahimu aliita kwa sauti ndogo kwa mara nyingine ya mshangao. Mshangao ukiwa umemvaa baada ya kuona yule mwanamke akiwa amejiamini mbele ya yule mtu. Na walionekanika kuwa ni watu ambao walikuwa wanafahamiana vizuri tu. Bali nayo alijiuliza Dijou alikuwa akiongea na nani kupitia ile simu ambayo huunganishwa kwa chaneli maalum na hufanya mawasiliano kwa watu walio ndani ya kilomita 15 hadi 20. Mtu huyo ambaye alikuwa akiwasiliana naye ni nani?
Na kilichomshangaza zaidi ni kwamba yule askari hakumfundisha namna ya kutumia ile simu, ikiwa ni maana ni mjuvi wa matumizi yake. Ni nani yule mwanamke? Ibrahimu alijiuliza, lakini hakukuwa na kumjibu. Akabaki kuwa ni shuhuda tu wa kile ambacho kilikuwa alichokuwa anajiuliza kikiwa hakina majibu ya wazi kwake. Askari akarejea pale alipokuwa Dijou, alipokea simu yake na kuteta kidogo, kisha Dijou aligeuka na kuwatizama watu ambao walikuwa wakisubiri jambo fulani kwa shauku kubwa sana. Akaonesha ishara fulani hivi na watoto wadogo waliokuwa mbele wakasogea. Walikuwa ni wale aliokuwa akiishi nao. Walipomfikia akawaongoza kuelekea kwenye ile gari ambalo liliachwa bila mzigo wake kushushwa. Wakasimama kando yake na wakipotelea kwenye giza kwa kuwa walijitenga na mwanga wa taa za yale magari. Hazikupita dakika tatu mbele yule askari akapiga filimbi na ule umati wa watu zaidi ya 100 ukaanza kusukumana. Kila mtu alikuwa anataka kuwahi kufika kwenye yale malori. Wakati huo huo wale waliokuwa na bunduki walikuwa wanakimbilia kwenye ile lori lililokuwa limeachwa na mzigo wake, wakizingira silaha zao, huku DJ na wanae wakiwa wako kando. Watu wakazidi kukanyagana huku na wengine wakiwa tayari wakiwa wameshafika zilipokuwa zimeangushwa gunia, na kila mmoja alikuwa anaanza kuhangaika kuvuta gunia na au kutoboa na kuchukua kilichokuwa ndani yake. Wengine walipanda juu ya yale malori yaliyokuwa yamesalia huko juu. Vurugu zilikuwa ni kubwa. Wengine walikuwa wakipigwa mateke na kusukumwa huku na huko. Wengine walikuwa wakipokonywa kile ambacho walikuwa wamekibeba kwenye viloba ama ndoo. Waliokumbana zaidi na kadhia ile ni wanawake wenye umri mkubwa na watoto wadogo. Wanawake wenye nguvu walikuwa wakipambana na vijana waliokuwa na vilemba vichwani mwao na skafu shingoni. Walijitahidi kwa namna walivyoweza kuhakikisha wanapata kile ambacho walikuwa wanakipigania. Chakula, Ibrahimu alisema huku anatikisa kichwa chake kwa masikitiko sana. Hakukuwa na utaratibu mzuri wa kugawa chakula kwa watu wote. Iliachwa kila mwenye nguvu abebe anachoweza. Wanyonge walishia kuambulia maumivu kwa wakiwa wanashuhudia wenzao wakiwa wanakimbia na viloba vya unga. Wengine ndoo zao zilikuwa zimejaa pomo na wengine walishia kujipakaza unga mwilini mwao bila kupata chochote kile. Watoto wengi hawakupata chochote kwa kuwa nguvu haikutosha kupambana katikati ya kundi kubwa la watu. Gombania chakula ilichukua dakika 45, malori yote isipokuwa lori moja pekee, mengine yalibaki tupo huku magunia yakiwa yameraruliwa hovyo hovyo na kugeuzwa uchafu kwa kutupwa huku na huko. Kiasi kikubwa cha unga kilikuwa kimemwagika chini na baadhi ya watu waliokosa kabisa walikuwa wanajitahidi sana kuzoa angalau watumie kupoza njaa zao kuliko kukosa kabisa. Ilisikitisha, lakini nani ambaye angeweza kujali ikiwa jukumu la msingi lilishatimizwa? Ibrahim Filisi aliendelea tu kuwa mtulivu mahali alipokuwa amejificha. Alivutiwa sana na kila tukio ambalo lilikuwa likiendelea pale uwanjani. Watu wengi waliondoka, lakini wale waliosalia wakiendelea kuzoa tu unga ambao ulikuwa umesambaa chini. Walianza kuzongwa na wale jamaa ambao walikuwa na silaha mikononi mwao. Zogo likazidi kuwa kubwa baina ya watu ambao walikuwa wakiendelea na kuzoa vilivyomwagika na watu wenye silaha. Wale walifukuzwa kwa sauti kali, lakini hawakutaka kuondoka mikono mitupu pale uwanjani. Wakaendelea na uzoaji tu. Yule jamaa aliyekuwa amevaa sare za jeshi la polisi alipiga filimbi mara mbili, lakini wachache ambao walioinuka na kuanza kuondoka. Filimbi ilikuwa ni ishara ya kufukuzwa kwa lazima. Alipoona filimbi yake haijaleta matokeo aliyokuwa anahitaji, alitoa ishara kwa watu wake wenye silaha ambao walikuwa wamesambaa pale uwanjani wakikagua hiki na kile. Mmoja kati yao aliinua silaha yake juu kisha akaruhusu bunduki yake iachie risasi nyingi kwa mkupuo. Hakuna raia aliyebaki. Kila mmoja alijitafuta kwa namna yake, huku baadhi wakitelekeza hata kile kidogo walichokuwa wamekipata. Askari polisi na wenzake walicheka kwa jeuri na dharau. Walifurahia walichokifanya. Baadhi ya watu wenye silaha walipanda kwenye magari yaliyobaki tupu. Gari zikaondolewa uwanjani hapo na kusalia gari moja ambayo ilikuwa ina shehena ya kutosha na magunia yenye unga. Pembeni walisimama Dijou na watoto wake. Kama ungelifika wakati huo, kamwe usingekubali kwamba muda mfupi nyuma kuna kundi kubwa la watu lilikuwa likigombea chakula mahali pale, huku magari makubwa zaidi ya 10 yakiwa yamepangana na kuwasha taa zilizokuwa zimegeuza ule mwanga katika ule uwanja kuwa sawa na mchana wa jua la vitamini. Ilisalia gari moja tu na helikopta na watu wachache wenye silaha mikononi mwao, huku akionekanika kupokea maagizo kutoka kwa jamaa ambaye alikuwa amevaa sare za jeshi la polisi. Mbali na wao kusalia, lakini hakuna kitu cha ziada kilichokuwa kikiendelea.
Utulivu ulikuwa ni mkubwa na mara chache watu wenye silaha walikuwa wakipishana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huku wakiwa makini sana kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine ambaye hakutakiwa kuwa hapo muda huo. Nusu saa baadaye mungurumo wa gari ulikuwa umesikika kutokea mashariki mwa uwanja. Haikuwa kwenye njia iliyotumiwa na maroli kuondoka uwanjani. Baada ya sauti hiyo iliyokuwa ikizidi kukaribia zaidi, yule askari alishuka kwenye helikopta haraka haraka na kupiga hatua kuelekea alipokuwepo lori lenye magunia yenye chakula. Akasema kidogo na Dijo, kisha akapiga makofi mara mbili. Wale mabwana wenye silaha wakajipanga kiulinzi, huku silaha zikiwa imara kwenye mikono yao. Walihakikisha wako tayari muda wote. Mgurumo wa gari ulizidi kukaribia na mwanga wa taa nao ukawa uko dhahiri machoni mwa waliokuwa pale uwanjani. Na muda mfupi baadaye gari ndogo aina ya Land Rover ilisimama mbele ya lori lililokuwa liko pale uwanjani. Watu sita wenye silaha wakashuka haraka haraka na kuweka ulinzi. Watu hao walikuwa wamevaa mavazi maarufu kwa wanajeshi wa jangwani, na kila mmoja alikuwa na nyota moja kwenye bega lake, huku bariti zisizokuwa na nembo zikifunika vichwa vyao. Yule ambaye alikuwa amevaa sare za kipolisi alipiga hatua na kusogea karibu na mlango wa upande wa abiria, akafungua mlango kisha akasogea pembeni na kupiga saluti kikamavu wakati mtu mwingine alipokuwa akitoka ndani ya ile gari. Macho ya Ibrahim Filisi yaliendelea kuwa makini zaidi ya mwanzo. Mtu aliyeshuka kwenye gari alikuwa ameziba jicho moja la upande wa kushoto kwa kiraka cheusi. Alikuwa ni mrefu na alikuwa amejazia mwili wake. Sura yake haikuwa nzuri bali ni yenye kutangaza shari wakati wote ule. Mtu yule alikuwa akipiga hatua zake kwa madaha huko kila mara akigeuka huku na huko kama ambaye alikuwa akijaribu kuhakiki jambo. Nyuma yake alifuata askari polisi akiwa na walinzi sita waliokuwa hapo kwenye ile Land Rover ya rangi ya kijani, rangi maarufu kwa majeshi mengi Afrika na nje ya Afrika. Dijou Ndolui alipiga hatua fupi fupi kumkaribia yule bwana. Alipomfikia wote walisimama kwa kutazamana, kisha likafuatia tukio ambalo lilimfanya Ibrahimu aduai kwa sekunde kadhaa na pasipo kupata majibu ya kila swali alikuwa akijiuliza. Dijou na yule mtu ambaye alikuwa akinyenyekewa na wote waliokuwa pale walikumbatiana kisha wakakutanisha papi za midomo yao bila kujali kulikuwa na watoto wadogo wakiwatizama. Tendo hilo lilidumu kwa dakika moja kabla ya miili yao kutengana. Walichoendelea kuzungumza walikisikia wale ambao walikuwa karibu yao, lakini Ibrahimu aliendelea kuwa shuhuda wa matendo yao huku akijaribu kuyatafsiri kwa namna alivyoona. Hawa watu ni wapenzi, Ibrahim aliwaza. Lakini huyu jamaa mwenye jicho moja ni nani? Alijiuliza tena huku akili yake ikijaribu kukumbuka ni wapi alipata kumuona mtu huyo. Wajihi na iba yake havikuwa vigeni machoni mwake. Alikuwa anahisi aliwahi kumuona mahali fulani hivi, lakini ni wapi? Kumbukumbu zilikataa. Hakuwa akijua lolote lililokuwa limepata kumkuta huko nyuma, na alipokuwa amejilazimisha kukumbuka maumivu ya kichwa akamsumbua. Kitu kimoja alichokuwa na uhakika nacho ni kwamba yule mtu hakuwa mgeni kwake, na kama sio yeye basi walifanana huyo aliwahi kumuona, na tofauti yao ilibakia kuwa moja tu. Huyo alikuwa na kiraka jichoni na aliyewahi kumuona hapo kabla hakuwa na kiraka, lakini walifanana kwa matendo, hasa mwendo. Wapi? Akaendelea kujiuliza huku akiwa makini kumtizama, akijilazimisha kukumbuka, lakini bado kumbukumbu hazikumrejea. Aliamua kuacha kulazimisha kitu ambacho asichokikumbuka sawa sawa. Watu watatu wakapanda juu ya lori na kuanza kuangusha gunia moja baada ya jingine. Kitendo hicho kilishuhudiwa na yule jamaa na askari polisi mmoja aliyekuwa yuko mahali pale. Gunia zaidi ya 30 zikashushwa. Washushaji wakaanza kuwa makini na kila gunia lililokuwa likishushwa ni kama vile walikuwa wanatarajia kuona kitu cha tofauti na gunia au gunia lenye alama fulani, kwa sababu walikuwa wakishusha gunia kwa tofauti na awali walipokuwa wakishusha haraka haraka. Lakini wakati walikuwa wanageuza gunia na kuliacha juu huko huko, na walifanya hivyo kwa umakini mkubwa sana. Mmoja alipata kile alichokuwa anakitarajia katikati ya zile gunia. Aliinua gunia moja lililokuwa na uzito mdogo tofauti na magunia mengine. Akafungua na kutoa sanduku dogo, akashuka nalo hadi chini, na kwa mikono miwili akaenda kumkabidhi yule jamaa aliyekuwa na kiraka kwenye jicho lake moja. Sanduku likafunguliwa na kutazamwa kilichokuwemo, likafungwa na kwenda kuwekwa kwenye Land Rover. Ni kitu gani kipo ndani ya sanduku? Ibrahim alijiuliza huku akiwa anatamani kujua kilichokuwa kimetolewa katikati ya magunia yenye unga. Lakini mazingira hayakuwa rafiki kwake, na alijiuliza kwa nini amejikuta na shauku kubwa ya kufuatilia sio mhusu. Ni kwa sababu ya huruka ya kibinadamu au ni kwa sababu ya yeye ni mtu fulani ambaye hajijui? Mimi ni nani? Swali likagonga ubongo wake. Shauku yake ya kutamani kufuatilia mengi zaidi ili ziamshe hisia zake. Akajiuliza mengi, lakini hakuwa na majibu sahihi kwa sababu Hakukumbuka chochote, akachagua kujipa subra kwenye maficho yake, huku akijiliwaza kwa msemo wa subira ya vuta heri. Akiwa kwenye maficho yake aliacha kujifikiria yeye na akaanza kumfikiria Dijo Ndului, ambaye hadi wakati huo alikuwa katikati ya watu wenye silaha na hakuonekanika kujali. Wala wale watoto hawakuonekanika kujali sana, na waliendelea kuwa nyuma yake tu wakishuhudia kila kitu. Dijo aliita kwa sauti ndogo iliyokuwa imeishia pale pale alipokuwa. Mbali na kujiuliza kuhusu Dijo, lakini alijiuliza kuhusu lile sanduku kuwa kwenye gari lenye magunia ya chakula. Ni msaada kutoka wapi? Serikalini ama mashirika ya kibinadamu? Maswali mawili ambayo hayakuwa na majibu yake na hakukuwa na wa kumjibu wakati huo. Wanasubiri nini? Alijiuliza wakati akiwa anawatazama wakiendelea na maongezi. Dijo, mtu mwenye nguo za jeshi la polisi, na yule jamaa mwenye kiraka jichoni mwake, lakini mara kadhaa mtu mwenye kiraka alikuwa akimgusa Dijo sehemu mbalimbali za mwili wake. Hakuwa na staa na hakujali kulikuwa na watoto wadogo wakiwatizama. Dakika chache baadaye milio ya risasi ilisikika. Haikuwa pale uwanjani bali umbali ambao Ibrahim hakuweza kuukadiria. Haikuwa ni milio ya risasi pekee, bali na sauti za watu wakishangilia zilisikika pia. Watu walikuwa wakifurahia kusikia risasi zikiwa zinalindima masikioni mwao. Sauti hizo hazikusikika masikioni mwa Ibrahim pekee. Alikuwa akiwatizama na wenyewe walikuwa wamezisikia, na kwa wakafanya jambo moja. Wale wenye silaha walikimbilia mafichoni na kumwacha mwenye kiraka jichoni akiwa amesimama na yule aliyekuwa amevaa sare za jeshi la polisi pamoja na Dijo na wanaye. Ibrahimu alifurahishwa na namna jinsi wale watu walivyochukua nafasi mafichoni. Walikimbia na kupotelea gizani kwa mtindo aliyoupenda na aliamini aliwahi kuonja mahali. Lakini hakujua ni wapi kwa kuwa hakuwa na kumbukumbu zozote zile kichwani mwake. Alichokuwa anakikumbuka ni kuanzia pale alipopata fahamu pekee. Lakini mara kadhaa alikuwa akihisi kuona mambo ambayo aliamini alipata kuyaona huko nyuma. Tatizo hakujua ni wapi na lini. Milio ya risasi ikazidi kukaribia pale, kelele nazo zikazidi kuwa kubwa zaidi na sauti za miungurumo ya magari zaidi ya moja zikasikika kwa karibu zaidi, tofauti na mwanzo ambapo hazikusikika kabisa. Kama Ibrahim Filisi angelitema mate chini yasingelikauka kabla ya kuziona gari tatu aina ya Toyota Hilux zikiwa zina watu wenye silaha zaidi ya 6 kwa kila gari, zikitokea upande wa magharibi mwa uwanja, njia tofauti na ile aliyokuwa amepita jamaa mwenye kiraka jichoni. Magari yaliendeshwa kwa kasi kubwa, kufumba na kufumbua yalikuwa yamesimamishwa kwa fujo, huku wale waliokuwa wakipiga kelele na kurusha risasi hovyo wakilukia chini kikomando na silaha zao mikononi. Walijipanga haraka haraka mbele ya gari zao, silaha zikiwa imara mikononi mwao na vidole vikiwa karibu na kufyatua risasi. Walikuwa tayari kwa lolote mbele ya jamaa mwenye kiraka jichoni na askari polisi mmoja na mwanamke ambaye alikuwa amesimama karibu na kundi dogo la watoto wasiozidi 11. Kwenye gari moja kati ya zile tatu, mtu mmoja alishuka taratibu bila haraka. Mavazi yake yalikuwa sawa na mavazi ya kasisi wa kanisa. Alipiga hatua mbili na kuwa mbele wapiganaji wake waliokuwa na silaha, kisha akapunga mkono mmoja hewani. Wapiganaji watatu wakazunguka nyuma ya gari lao moja. Sekunde chache baadaye akarejea wakiwa na sanduku kubwa walikuwa wamelishika kiuangalifu sana. Wakatua chini katikati ya mwenye kiraka jichoni na mwenye mavazi ya kasisi, kisha wakaondoka tena. Waliporejea walikuwa na sanduku jingine lenye ukubwa sawa na lile la awali, wakasimama pembeni. Ibrahimu hakujua kilichokuwa kimeongelewa baina ya watu wale, lakini aliona ishara ikitoka kwa mwenye mavazi ya ukasisi, na vijana wawili wakatupa silaha migongoni mwao na kuelekea kuanza kupakia magunia yaliyokuwa pale chini. Wakayapakia kwenye moja kati ya gari lao, na zoezi halikuchukua muda mrefu likawa limekamilika. Kisha Dijo na wale watoto waliokuwa naye pale muda wote wakaenda kupanda kwenye hilo gari na likaondolewa pale kwa kuchukua uelekeo wa alipokuwa akiishi Dijo Ndului. Ibrahim Filisi alitamani kuinuka mafichoni na kuelekea nyumbani kwa mwenyeji wake, lakini alisita kufanya hivyo kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni mazingira aliyokuwepo. Kama angelifanya mjongeo wowote ule angeliweza kujiweka matatani. Watu wenye silaha walikuwa wamejificha umbali mfupi kutoka mahali alipokuwa. Jambo la pili, matamanio yake ya kutaka kujua kilichokuwa kiendelea pale uwanjani. Hakutaka kupoteza nafasi aliyohisi ni muhimu kwa kushuhudia kilichokuwa kikifanywa na wale watu. Huku mara kwa mara akihisi kuwahi kumuona yule mtu na kuendelea kumuona, alijipa matumaini pengine angeliweza kukumbuka chochote. Ni wakati gari lilombeba Dijo lilipokuwa limetoweka ndipo macho ya Ibrahimu yaliona kitu asichokitarajia. Watu watatu waliokuwa wamefungwa mikono yao waliposhushwa kwenye moja kati ya Toyota Hilux iliyokuwa miongoni mwa zile gari tatu. Watu wale walikuwa na mavazi ya kijeshi na hayakuwa mavazi ya jeshi la watu wa Afrika ya Kati, bali ni jeshi tofauti, lakini hakuweza kujua sawasawa ni jeshi gani kwa sababu hakuweza kuona vema rangi halisi ya mavazi hayo.
Akatamani kuinuka ili asogee karibu angalau asikie wale watu walikuwa wakiambiwa kitu gani na yule jamaa mwenye kiraka kwenye moja kati ya jicho lake, lakini ni kitu ambacho hakuweza kabisa kukifanya kwa kuhofia kuishia mikononi mwa wale wapiganaji waliokuwa wamejificha karibu yake. Wale watu wakapigishwa magoti kwa lazima, kisha vitambaa vikaondolewa usoni mwao, lakini mikono ikaendelea kuwa miliki ya kamba ngumu. Nyuso zao zilivimba kiasi cha kupoteza muonekano wao halisi wa nyuso zao. Majeraha mengine makubwa yalikuwa mwilini mwao. Afya zao pia hazikuwa sawa sawa, wakaonekana kuchoka na kuwa dhaifu sana. Hawa watu walikuwa wamelazwa na wapiganaji walisimama juu yao. Ibrahim aliwaza, ni akina nani hawa watu? Wamekosea nini? Alijiuliza, lakini bado kila swali kwake lilibaki kuwa ni fumbo lisilofumbuka. Mwenye kiraka jichoni akayafungua masanduku yote mawili, kisha akatoa bunduki aina ya M4 Carbine, bunduki ambayo imetengenezwa nchini Marekani na si bunduki ya kivita bali ni bunduki maalum kwa operation maalum kwa jeshi la Marekani na baadhi ya nchi. Sheria za kimataifa zinazohusu vita hazikuidhinisha silaha hizo kwa sababu ya nguvu yake na matokeo yake. M4 Carbine si bunduki iliyosambaa kiasi cha kuweza kufika kirahisi mikononi mwa maharamia na mamluki, japokuwa hakukuwahi kuwa na majibu ya moja kwa moja ni namna gani silaha hizo ghali zimekuwa zikifika mikononi mwa vikundi vya kipiganaji. Vitu vingi angeliweza kuvisahau, lakini silaha si moja ya vitu hivyo. Alizijua silaha kwa kuzitazama, hata kwa kusikia aina ya milio yake tu. Ilikuwa ni ajabu kwake kuona silaha aina M4 Carbine ikiwa mikononi mwa watu alioamini hawakuwa watu wema. Silaha hizo zimefikaje mikononi mwao? Alikuwa swali alilopata jibu, lakini aliendelea kushuhudia vijaruba vya risasi vikiwa vinatolewa kwenye sanduku jingine vikiwa na magazini yenye risasi ndani. Yule jamaa alichukua magazini moja na kuipachika kwenye bunduki, kisha akaondoa kilinda usalama akaelekezea kwa mmoja kati ya wanajeshi watatu ambao walikuwa wamepigishwa magoti pale chini, huku mikono yao ikiwa imefungwa. Yule aliyekuwa ameelekezwa mtoto usoni mwake akafanya kitendo ambacho pengine watu wote hawakuwa wamekitarajia. Aliinuka kwa kasi kubwa sana, kisha akatumia mguu wake mmoja kuipiga bunduki kwa nguvu zake zote alizokuwa amesalia nazo. Bunduki ikamtoka mwenye kiraka jichoni. Kabla mwanajeshi hajafanya tendo jingine, risasi tatu zilisikika na akaenda chini kama mzigo. Risasi zilitoka kwenye bastola ya mwenye mavazi ya kikasisi. Mungu wangu, Ibrahim alisema huku akiwa anashika kichwa. Alishuhudia mtu akiuawa bila huruma. Wakati huo macho yake bado yalikuwa yakishuhudia tukio jingine lilokuwa limetokea kwa kasi kubwa sana. Mwenye kiraka jicho aliokota bunduki kisha akafiatua kilinda risasi bila huruma, akaachia risasi zilizokuwa na idadi kuwaelekea wanajeshi wawili ambao walikuwa wamesalia. Wote wakaenda chini huku uhai ukiwa mbali kabisa na miili yao. Pengine milio ya risasi ilisababisha matendo yao kuharakishwa sana. Pengine milio ya risasi ilisababisha matendo yao kuharakishwa haraka sana. Masanduku yenye silaha yakafungwa huku zoezi la kuzijaribu likiwa limeishia hapo kwa wanajeshi wawili. Masanduku yenye silaha yakafungwa huku zoezi la kuzijaribu likiwa limeishia kwa wanajeshi wawili. Sanduku lilikuwa limetolewa katikati ya magunia na kisha kupelekwa kwenye gari la mwenye kiraka jichoni, likafuatwa na kukabidhiwa mikononi mwa yule mwenye mavazi ya ukasisi, yani upadri. Likafunguliwa na kufungwa, kisha mluzi ukapigwa. Kila mmoja kaingia kwenye gari lake na miungurumo ya injini ikasikika, kila gari likichukua uelekeo wake. Uwanjani likabaki lori ambalo lilikuwa likiendelea kunguruma na helikopta ambayo nayo ilikuwa imewashwa tayari. Jamaa mwenye nguo za kipolisi akapanda haraka, helikopta ikapaa. Lori nalo likaondolewa likiwa bado na shehena kubwa ya chakula. Muda mfupi baadaye uwanja ulibaki kimya, hata wale askari waliokuwa wamejificha wakawahi kudandia kwenye lori na eneo la mafichoni. Akasalia mtu asiyelijua hata jina lake, Ibrahim Firisi, jina alilopachikwa na mwenyeji wake. Kwa tahadhari na umakini mkubwa, aliinuka taratibu kwa kutumia mwanga wa mbalamwezi kutembea kwenye vichaka vidogo vidogo vilivyokuwa mbele yake. Alitembea kuelekea uwanjani, sehemu ambayo aliona maiti za wanajeshi asiyowajua zikiwa zimetelekezwa mahali pale. Hakujua ni kwa sababu gani aliamua kuelekea huko, lakini msukumo wa nafsi yake ndio ulimtuma kupiga hatua bila kujali kama kutakuwa kuna mpiganaji aliyekuwa amesalia eneo lile. Hofu ilikuwa ni kubwa, lakini alijitahidi kuwa makini asije kuingia mtegoni. Kwa kudra alifanikiwa kufika uwanjani na mbele yake aliona miili ya watu wakiwa wamesambaa chini, kila mmoja kwa namna yake. Alipiga hatua sita na kuwafikia. Aligeuka huku na huko, na alipokuwa amehakikisha alikuwa peke yake mwenye pumzi, akainama taratibu na kuanza kuwatizama wale watu kwa ukaribu zaidi.
Sura zao zilionyesha maumivu makali kabla ya vifo vyao vya kinyama, majeraha makubwa yaliyokuwa mwilini mwao. Mmoja alikuwa na jeraha baya la kuchomwa na pasi. Waliteswa, Ibrahim aliwaza huku akiwa anamkagua mmoja baada ya mwingine kwenye mifuko yao. Hakuambulia kitu. Akasimama huku akanajishika kiuno. Akazungusha shingo yake pande zote za dunia. Utulivu ulikuwa ni mkubwa na alichokisikia ilikuwa ni miluzi ya wadudu na ndege warukao usiku. Akarejea kuendelea na ukaguzi wake huku akiamini anaweza kupata chochote. Kitu alichotamani ni kujua zile zilikuwa ni sare za jeshi gani, lakini giza haikumpa nafasi alikuwa anaitamani. Akaendelea kumgeuza huyu na kumwacha yule, lakini hakuona jina wala chochote kile chenye kuweza kumfanya atambue chochote kutoka kwao. Akasimama kwa mara nyingine huku akianza kuhisi mwili wake unapatwa na jasho la ghafla. Mapigo ya moyo wake nayo yalikuwa yakienda mbio kuliko kawaida. Uoga. Alifumba macho yake na kuvuta pumzi nyingi sana kabana bila kuruhusu kupumua kwa sekunde 30, kisha akashusha taratibu sana. Akaleta tendo hilo mara mbili hadi alipohisi mapigo yake ya moyo yalikuwa yamepunguza kasi ya udundaji wake. Akarejea tena na ukaguzi wake na akaanza kuwavua viatu mmoja baada ya mwingine. Harufu ilikuwa ni kali sana. Walikuwa wamevaa viatu kwa muda mrefu bila kuvivua, lakini haikuwa sababu ya kumfanya ashindwe kuvikunguta. Hakuambulia kitu naye hakukata tamaa, akaanza kuwavua soksi. Wa kwanza hakuambulia kitu, wa pili alikuwa na kitu kwenye soksi mguu wake wa kushoto. Kwa umakini mkubwa akakitoa kitu alichokuwa amekigusa. Ulikuwa ni mkufu wa shaba wenye kidani cha umbo la mstatili. Akakipapasa kidani hicho na alikuwa anahisi kilikuwa na maandishi au na alama ya mchoro. Akakiweka mfukoni mwake na kuendelea na ukaguzi wake tu kwa mtu mwingine. Anamaliza hakuwa amepata kitu kingine cha ziada, akaondoka. Dakika 15 baadaye alikuwa jirani na makazi ya Dijo Ndului. Hakutaka kurejea moja kwa moja bila tahadhari. Subira yake ilizaa matunda ya kile alichokuwa amekihisi. Kulikuwa na mzozo nyumbani kwa Dijo na alisikia sauti kali ya kike ikifoka huku wanaume wawili ama watu wakiongea sauti za chini kidogo. Sauti ya mwanamke aliitambua. Ilikuwa ni sauti ya mwenyeji wake, lakini sauti ya kiume zilikuwa ni ngeni kwake. Kuna nini? Alijiuliza huku akitembea kwa tahadhari kutafuta sehemu nzuri ambayo angeliweza kujificha na angalau kuona kilichokuwa kiendelea nyumbani kwa Dijo. Tahadhari kwake ilikuwa ni kipaumbele na akachagua kuziheshimu hisia zake. Hakutaka kupapalika, kutaka kujitokeza kwa kuwa makazi yaliyozungukwa na nyasi ndefu na vichaka. Akasogea hadi karibu na kichaka kilichokuwa kiko umbali mfupi kando ya nyumba aliyolala Dijo Ndului. Akatulia tuli mithili ya maji ya mtungini, huku macho yake yakiwa yamefanikiwa kuiona gari aina ya Toyota Hilux. Aliitambua, ilikuwa ni gari iliyombeba Dijo kutoka kwenye uwanja wa msaada. Dijo alikuwa akizozana na wale waliokuwa wamemsindikiza, wawili wakiwa mbele yake na wengine walikuwa wakikagua nyumba moja baada ya nyingine. Ibrahimu hakujua ni kwa sababu gani ukaguzi ulikuwa unafanyika. Giza nalo likawa limemnyima nafasi nzuri ya kuona angalau hekaheka zao zilizokuwa zinaashiria jambo gani. Bahati mbaya zaidi walikuwa wakizozana, walikuwa wakitumia lugha ambayo hakuwa anaielewa. Akachagua kutazama tu vivuli vya watu katikati ya giza kubwa, huku kwa mbali nyota za angani zikitia nuru hafifu isiyoweza kumuonesha mtu hata paka aliye mbele yake mita 30. Waliokuwa wakifanya upekuzi walirejea kwa kiongozi wao, wakateta naye jambo, kisha mluzi ukapigwa na wote wakapanda kwenye gari, kisha gari ikawashwa na wao wakaondoka, wakimwacha Dijo akiwa amesimama katikati ya makazi yake. Kifua chake kipanda na kushuka kwa kasi ya mwendo wa mbwa anayetafuta harufu ya mkojo wake. Kando yake kukiwa na magunia 40 ya unga na mchele, vyakula vya aina mbalimbali ambavyo wenzake hawakuvipata, alipendelewa. Ibrahimu Firisi alipima utulivu uliokuwepo baada ya wale jamaa mabwana wenye silaha kuondoka. Usalama ulilizisha kiasi, lakini hakuwa na uhakika na asilimia kubwa. Dijo kusimama katikati ya makazi kwa zaidi ya dakika 3 pasipo kuinua hata mkono wake vilimpa shaka kidogo, na akatamani kujua kilichokuwa kinaendelea kwa mwanamke yule. Akajitokeza. Ibrahimu, Dijo aliita baada ya kugeuka na kumwona mtu akiwa anatokea vichakani. Ulikuwa wapi? Dijo alimuuliza kwa wasiwasi huku akigeuka huku na huko. Kuna kitu kilimpa wasiwasi. Nini? Ibrahimu alikatishwa kabla hajasema kitu alichokuwa amekusudia. Unaitumia ile simu? Dijo alimuuliza. Ibrahimu akaganda kwa sekunde kadhaa, swali moja likapita kichwani kwake. Ana nini huyu mwanamke? Alijiuliza hilo swali kwa sababu ndani ya sekunde chache za kuonana tayari alishaulizwa maswali mawili na yote hayakuendana. Kikubwa zaidi ni hali aliyokuwa nayo mwenyeji wake, wasiwasi na sauti ya mkwamo kila alipojaribu kutaka kuongea maneno mengi. Ni kujibu swali gani kati ya mawili? Ibrahim akamuuliza. Haikuwa bahati mbaya kuuliza hilo swali. Alikuwa amekusudia kutaka kujua ni kipi kilikuwa ni muhimu sana kwa Dijo.
Unaitumia ile simu? Dijoo akauliza kwa mara nyingine. Swali hilo ndilo lenye muhimu kwake kuliko kujua alipokuwa mgeni wake. Tangu wakati ule sijaiwasha tena. Ibrahim akajibu kwa kitamani kuuliza swali jingine, lakini hakufanya hivyo kwa sababu aliamini majibu mazuri ni yale yatokayo bila kuulizwa. Alisubiri kauli nyingine kutoka mwenyeji wake ambaye alikuwa akisikika akihema haraka haraka. Wewe ni nani? Dijoo alimuuliza kwa sauti yenye ukali ndani yake. Swali likamwacha Ibrahimu akiwa na mshangao mkubwa. Lilikuwa ni swali ambalo ni yeye alikuwa akijiuliza na tangu alipozinduka hakuwahi kulisikia kutoka mwanamke yule. Na mara zote alijaribu kujihangaisha sana kutaka kujijua kwa kukumbuka lolote lile lenye kumrejesha kumbukumbu zake. Dijoo akamshauri kujituliza. Sasa iweje leo amuulize swali ambalo anajua kabisa hataweza kulijibu? Midomo ikamwanguka kwa mshangao. Ibrahimu, Dijoo aliita kwa sauti kali sana zaidi ya mwanzo. Alitaka ajibiwe swali lake. Mimi ni Ibrahim Firisi, alijibu kwa sauti yenye mikwaruzo ya wasiwasi. Hakujua kama atakuwa amejibu vile ilivyokuwa inatakiwa au la. Dijoo alicheka kicheko cha kukereka, akasonya mara mbili kisha akasema, sina maana hiyo, nataka kujua wewe ni nani. Ibrahimu akaguna kwa fadhaa, hakutegemea kabisa. Unaifahamu vyema hali yangu, na kwa nini unauliza swali ambalo siwezi kujibu? Ibrahimu akajitetea, lakini hakutaka Dijoo aendelee kutawala maongezi. Kumpa nafasi ya kuendelea kuwa mwenye sauti baina yao kungelizua jambo jingine kwa sababu ya hasira ama uoga aliyokuwa nao. Hebu nishirikishe ulicho nacho nikijibu unavyotaka. Kuendelea kuniuliza maswali ulio na majibu yake ni kutaka niendelee kuumiza tu akili yangu. Bado najitafuta, Ibrahim alimshauri huku akiwa anapiga hatua za kumsogelea kwa ukaribu zaidi, lakini Dijoo akapiga hatua mbili nyuma na kuwa mbali naye aliogopa. Kwa nini? Ibrahim aliuliza kwa mara nyingine akiwa ameganda mithili ya sanamu. Uwepo wako hapa kwangu utaleta matatizo. Wapiganaji wa Anti-Balaka wanakutafuta, na kama uko vitani na wao, ina maana kundi la LRA nalo pia litakuwa linakutafuta. Tafadhali ondoka hapa kwangu kabla mapambazuko, Dijoo alisema. Ibrahimu alikaa kimya akimtizama. Sauti aliyokuwa ameisikia haikuwa hata na chembe ya utani, bali wasiwasi na huruma ya maamuzi yaliyotolewa. Lakini sina mahali pa kwenda. Ni wewe ambaye ulikuwa msaada kwangu hapa Afrika ya Kati. Alinyamaza kidogo, akameza mate na kuendelea. Pengine ningeliweza kukupa majibu ya maswali yako kama ningelikuwa nakumbuka lolote lile. Lakini hadi sasa hivi hakuna kitu chochote kilicho kichwani mwangu. Labda nikuulize. Ibrahim akanyamaza, akamtazama tena na mwisho akaamua kuuliza swali kwa makusudia. Kuna operation yoyote ambayo ilikuwa ikiendeshwa hapa Bangassou? Ukimya ukachukua hatamu. Dakika moja baadaye Dijoo alivunja. Pengine sijakuelewa vizuri. Hili eneo ambalo ulioniambia liko chini ya vikosi vya kijihadi, ina maana kwamba kuna operation kadhaa za kijeshi waga zinakuwa zinafanywa ili kukomboa maeneo yaliyo chini ya vikundi haramu. Je, eneo hili kumefanyika operation ya namna hiyo? Ibrahim akauliza. Hapana, lakini inaweza kutokea sehemu nyingine mbali na hapa Bangassou. Seleka, Anti-Balaka na vikundi vingine vinaumiliki maeneo mengine ndani ya nchi. Tena huko kumechafuka na risasi huondoa uhai wa watu kila dakika. Dijoo alijibu. Umejuaje Anti-Balaka wananitafuta? Ibrahim akauliza swali muhimu sana. Dijoo naye alijua ukubwa wa swali lilokuwa ameulizwa, akapata kigugumizi kujibu. Nijibu tafadhali, Ibrahimu alimkumbusha. Umeliona gari lilondoka hapa muda mfupi uliopita? Dijoo akamuuliza. Ndio, Ibrahim akajibu. Ni hao waliokuwa wanaitafuta simu yako. Wanadai kwamba waliipiga majira ya mchana na ikaita. Wana uhakika ilikuwa iko hapa nyumbani kwangu. Ni kweli ipo hapa kwangu, na ni wewe ndio ambaye uliyeiwasha. Sitaki vita na wale watu, na kwa kukusaidia tu ni vyema uondoke kabla hawajarejea, kwa kuwa naamini ni lazima warudi hapa kabla mapambazuko. Dijoo alitua. Ibrahimu alikaa kimya kwa sekunde kadhaa akauliza, nimeona mengi sana kuanzia kule uwanjani. Una mahusiano gani na watu? Na ni akina nani? Ilikuwa ni swali la kushtukiza kwa Dijoo. Hakutegemea kulisikia swali la aina hiyo kwa kuwa alidhani mgeni wake alikuwa mazingira ya karibu na nyumbani. Hakufikiria atakuwa alifika hadi uwanjani na akaona kila kitu kilichokifanyika. Wewe ni nani hasa? Kwa nini ulifika uwanjani bila ruhusa yangu? Unahisi kwamba sikuwa na sababu nilipokuwa nimeamua kukuacha hapa nyumbani? Maswali mfululizo yalimtoka. Hukutaka nione ukitweza utu wako na yule bwana mwenye chongo? Hukutaka nijue utapendelewa kwa kupewa chakula kingi kuliko wengine? Hukutaka nikuone ukiwa unajua mengi kwa wale watu? Kwa hayo yote, ungeliwezaje kunialika uwanjani mimi? Ibrahim akamaliza na swali. Kumbuka mimi na wewe hatufahamiani. Nilikusaidia kwa huduma yangu tu, hivyo sio jukumu lako wewe kuanza kujua kuhusu usiotakiwa kuyajua. Msaada wangu unatosha. Nisingependa kujiingiza kwenye matatizo na wanajihadi mimi. Inatosha.
Dijou aliongea kwa kumaanisha huku akiwa anaweseka kuzuia machozi aliyokuwa ameanza kulowesha mavazi yake. Alikuwa na mengi moyoni mwake lakini hakuwa tayari kuyaweka wazi kwa mgeni wake. Hakumjua, hakumwamini hata kidogo. Nitaondoka, lakini naomba unisaidie kuyajua machache sana niliyoyaona pale uwanjani. Hasa yule bwana mwenye kiraka jicho. Ibrahimu aliweka ombi. Ukapita ukimya wa sekunde chache. Anaitwa Gaza Machota, ni raia wa Uganda. Ndiye mtendaji mkubwa wa kundi la Lord's Resistance Army, wenyewe hufupisha kwa kujiita LRA. Anaongoza kikosi maarufu kinaitwa Senior na cheo chake ni brigedia. Senior hufanya mashambulizi yao hapa Afrika ya Kati na nchi za jirani kama Kongo na Chadi. Pengine wengi sana hawajui LRA ni kikundi chenye nguvu sana hapa Afrika ya Kati, pengine kuliko huko Uganda na Burundi. Hapa ni kitovu cha silaha na mahitaji yote muhimu kwenye hizo nchi zingine. Mahitaji yao yote hupitia hapa na mara chache hutokea nchi zingine. Haya makundi ya Seleka na Antibalaka yanapata nguvu kubwa sana kutoka kwa LRA. Yanauziana silaha, wanapeana chakula kama hiki cha msaada kutoka sehemu tofauti huko duniani. Umiliki wa maeneo yao yapo kimkakati sana. Walipo Seleka ujue LRA, walipo Seleka ujue ni LRA, walipo Antibalaka ujue ni LRA. Ukiachana na vita, wao ni nguzo ya biashara zote haramu hapa Afrika ya Kati. Silaha, utumwa, madawa ya kulevya na upuuzi mwingine kama dhahabu ya damu, almasi na wakati mwingine hutumika kusafirishia mafuta na gesi kimagendo. Wanufaika wakubwa wa hili kundi ni mataifa ambayo hakuna anayejua uhalisia wao. Wawakilishi wao wamejificha kwenye mgongo wa mashirika ya misaada na huduma za kijamii hasa dini. Senior ni kundi wakilishi la LRA na ni kundi hatari sana hapa nchini. Dijo alijibu kwa kirefu swali la Ibrahim Filisi. Niliona vitu vitatu kwa wakati mmoja, Ibrahim alisema kwa kugeuka na kutazama kando ya makazi. Alihisi kulikuwa na hatua za mnyama ama kiumbe hai mwenye mifupa 206. Akaendelea. Kulikuwa na vijana waliokuwa wamevaa skafu, askari polisi na huyo jamaa mwenye kiraka jicho. Vijana wenye skafu walichukua chakula na kuondoka. Nao ni akina nani? Akauliza. Vijana hao hutokea siku kukiwa na ugawaji wa misaada tu. Hakuna anayejua hutokea wapi, lakini mavazi yao yanatambulisha kwamba ni akina nani. Skafu ni utambulisho wa kikundi cha kijihadi cha Seleka. Makamanda wao huvaa kanzu wakati wote. Antibalaka wao hujichora alama za msalaba na wachache huvaa rozari kama ishara ya Ukristo wao. Makamanda wao huvaa kikuhani au kikasisi. Wakati wa kupokea misaada ya chakula waga hawapigani na hujitokeza wachache sana, na hawapigani kwa sababu misaada mingi inapitia serikalini moja kwa moja. Wanasiasa na baadhi ya watu serikalini ni wanufaika wa hii migogoro ya waasi, hivyo basi huwekeana suluhu wakati wa utawanyaji wa misaada. Baada ya hapo uhasama huendelea kama kawaida. Wakati wa ugawaji wa misaada huambatanishwa vifurushi fiche kama vile fedha, silaha na vifaa tiba ambavyo huchukuliwa na waasi kinyemela sana. Kukiwa kuna vifurushi vya aina hiyo, basi misaada hutolewa usiku tu. Kukiwa hakuna vifurushi, shughuli zote hufanyika mchana. Dijou alitoa maelezo yake. Uliwezaje kuwa karibu na mtu kama Gaza Machota? Ibrahim akauliza. Tunazidi kupoteza muda, hebu naomba uondoke hapa sasa hivi kabla. Dijou hakumaliza kauli yake, risasi ilisikika hatua chache kutoka alipokuwa amesimama. Msikilizaji, ngoja kwanza. Sehemu ya pili tuishie hapa, mambo yanazidi kunoga na mambo yanazidi kuturadadi. Mtunzi mwite Bahati Mwamba. Jamani, Mwamba kweli kweli. Director wenu kwa nyuma ya mic, tunaendelea kufuatilia simulizi yetu tamu kweli kweli, Mwanajeshi Mtegoni. Mwanajeshi yupo katika mtego. Yeye ni nani? Tunahisi kwamba ni mwanajeshi, lakini hatujui kama ni mwanajeshi kweli kutokana na story yetu, lakini mimi na wewe tumeshajua kwamba huyu mtu anaweza kuwa mwanajeshi kutokana na vitu alivyokuwa amekutwa navyo. Lakini pia nakwambia kwamba silaha anazijua zote japo hakumbuki chochote kile. Asa atakuwaje sio mwanajeshi kwa maana hiyo? Mimi director wenu msikilizaji, tuwe pamoja katika sehemu ya tatu ndani ya S Mix Up right now, na kuna ipata sehemu ya tatu na kuendelea. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane huko msikilizaji kwa burudani zaidi. Bye bye.